Akaniambia mtoto wetu Mtoto tulia, tulia.
Nilikutumia 2,000.
What Nyakwar did, moja, what Nyakwar did alinikola akasema mtoto wetu uliniletea clients, chukua 2,000 nimeshukuru. That is what she did send me.
Choza, ulinichoza na kuniitisha pesa.
So if that if no tu, so tulia utaongea. So nikaambia Okari So nikaambia no, umejua nimepanda hapa juu naingilia watoto wangu.
Nikakutumia elfu mbili upeleke na watoto shule.
Do not mention my children's name in your mouth. Do not mention, do not mention, listen.
Uwe, kuja uniue.
Do not mention my na hivi tangu na yako haitaisha.
Nyamaza tu explain kenye inaendelea ni play hadi voice record yako mimi utanikon.
Do not mention wewe mama yako, enda saidia mama yako mwenye anatombwa na watu wa bodaboda.
Utanikon. Wewe unikon. Utanikon. Utanikon.
Mama yako anatombwa na watu wa bodaboda Kisumu.
Sikupei pesa hatutaje mama yangu.
Mama yako anakufa na ukimwi bana.
Ulikuwa unataka nikupee pesa ya bure, sina.
Mama yako anakufa na ukedi.
Enda huko sina.
Enda pelekea mama yako ARVs na usaidie mama yako anadinywa na watu wa bodaboda.
Nilikutumia elfu mbili ukafurahi, sina. Tukana mama yangu sina shida, umbua malaya ghasia.
Ghasia takataka hii. Enda huko hivyo. Enda saidia mama yako anadinywa na watu wa bodaboda Kisumu.
Sikupei umbua hii. Sina pesa.
Mama yako anadinywa na watu wa bodaboda Kisumu.
Sikupei. Kazi ni kuona kuniomba kwa inbox. Kuna siku kaniomba 6000 nikakunyima sina.
Ona, mama yako anadinywa na watu wa bodaboda Kisumu.
Okabibi adinywe tu ni kuma yake, adinywe.
Enda saidia mama yako. Enda toa mama yako kwa shida, ujenge mama yako, utoe mama yako kwa nyumba ya matope.
Adinywe adinywe.
We mama yako si anakufa.
Adinywe, adinywe.
Mimi peke yako, mama yako alicall Flaqo.
Hakuna hata uongee mama yangu, I don't care.
Mama yako alicall Flaqo akacomplain kwa Flaqo unatesa mama yako.
Lisha watoto, umekwama kwa gari, una kazi, uko inbox ya magifters, unakon watu.
Unaelewa? Enda jengea mama yako.
Hatuna pesa.
Enda jengea mama yako.
Mama yangu ni mama yangu.
Enda saidia mama yako.
I don't care.
Aya, Mwakio nishamaliza.
I don't care. She is my mother. Umbu wa motherfucker. Umemaliza nini? Mwakio, acha ni play. Hata utaje mama yangu, she is my mom. Hey, Mwakio ndio hii. Si amemaliza. Ananijua huyo nitamwanika. Hii ni voice record ya The Don King. Filters we pia unikome. Hebu chukua huyu mtoto ufungia watch Afro Cinema, continue shortly. Hey, filters! Hey! Go watch Afro Cinema. Go watch Akili Kid. Haya, Mwakio. Unajua kwa nini alikuwa anambia Okari ati mimi nampigia simu ndio Okari atume pesa nimgawie. Hii ni sauti yake na Kijaluo.
Yeah.
Wewe usikiangi Kijaluo, lakini acha ni play. Hii ni yake.
Ambose ni pesa ya
Katika mimi wewe na marehemu mama yako.
what's happening? Communicate back.
Umesema.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hey, Nyako nawe utachambwa. Yaani Nyako ameenda huko.
Itoke mavi. Fikiria hapo. Sokorwe mpaka mavi itoke toke kidogo ndio at least upungue hiyo tumbo. Aliniuti kwenda Mtu mwenye nani.
Kwa hivyo Nyako ndo alienda kwanza.
Oh God.
Idadi una simbu kwa Nyako na manengano.
Ala.
We mwache, usilete maneno mengine. We
Jennifer niko ICU, sitaki maneno. Continue.
Cannot be having such environment. You cannot be having such a society kama hiyo. Alafu mnafurahi tu, umeleta mtoto kwa live yako, wewe mnacheza, mnaweka mziki, mtoto wenyewe anakunywa shisha analewa, mtoto wenyewe anatumianga tu pesa, unapeleka shisha kwa mtoto.
Shiri, Shiri huyo.
Mpaka mtoto hata anasahau familia yake.
Huyo ni Shiri, mwemfundisha shisha.
These people wamefanya mpaka hata hawa watoto wamesahau family. They are not even helping their families. They are so entitled, hawa watoto lazima wasaidie. How many times mnaomba watu pesa tu kufacilitate lifestyle yenu? Mko na pesa mnaenda, nisaidie kwa viatu ya mtoto, nisaidie kwa kitabu ya mtoto, nisaidie kwa nini. Like guys, it is true, it is wrong. Mko na tabia mbaya hapa TikTok na mkikatazwa mtaki kusikia. Mkikatazwa mtaki kusikia. And I'm telling these women, the only men that you can afford to have are men like King Master, men like akina Janabi. Very desperate men, wanaume wenye wana mbele wala nyuma. Alafu kuna wanawake wengine hapa niko na issue na nyinyi. There are some women that are supporting King Master, niko na issue na nyinyi. Nyinyi wanawake mna support King Master, mnamweka mpaka anaenda kukula ugali na chips na nyama na yogurt kwa hoteli, anafungua kamera. Guys, ni nini mbaya na nyinyi?
Tena
Nini mbaya na nyinyi?
King Master ametajwa, wacheni mtafute.
Guys, even if you are supporting King Master, come on. Hebu mchanue King Master.
Mimi naulizangaje? Huyo mwanaume anaambianga watu waeke kazi, yeye anafanya kazi gani yeye?
Anaambianga wanaume wako huku kwa TikTok hakuna kitu wanafanya, hawana kazi. Yeye hakuna nini Don King? Hakuna nini yetu tunaweza ona Don King hakuna kazi yake, anafanyanga nini? Kazi yake ni kuzurura. Huyu mwanaume ako na wivu sana Mwakio.
Ni kweli.
Wivu, wivu sana itamua. Akizoea hivyo, wivu itakuja kumnyonga.
Block. Ukikuja hapa kusema nina chambo no malaya block. Huyo sio level yangu. Mwende mkiona mtu kama kina Janabi mafungua live mpeleke hizo comments huko.
Awadharau.
Huyo malaya na mimi ni mtu tofauti sana na huyo malaya. So hao wanawake wenye wana support akina King Master, tafadhali mwache kuweka King Master kwa hiyo maisha.
Alafu mtu anaita mtu malaya na unaenda kwa nyumba yake kwenda kukula ugali huko na mchele na nyama.
Nyama enda
Hata hana haya. Anatoka hapa anaenda kwa Cindy mwenye anaita malaya kwenda kukula ugali huko kwa Cindy. Kati hao watu wawili nani malaya? Si ni ya malaya mwenye hana hadi mahali kwa kukula na kulala.
Hapa.
Jennifer, uliona penye njaa ya chakula ilimpeleka
Nguo enda uanike.
Uliona venye alikula kula kwa kina Malisafi mchere wewe?
hadi kwa matanga. Matanga.
Kama ni njaa ilikuwa imempeleka pale, alikuwa anataka kuwa.
Alikula hadi macho ya samaki yote.
Unajua mwenye anataka huyo mwanaume alikuwa anataka kuwa wa kaburi.
Alikula hadi macho ya samaki hakuacha hata macho.
Alikuwa anataka kuwa wa kaburi jia ajali, alikuwa anashangaa mazishi itaisha saa ngapi ya kule. Huko na Kisumu na kolo, alikuwa anataka kuangua wa kaburi. Njaa imemsumbua.
Njaa ilimtoa Nairobi ikampeleka kwa matanga kina Malisafi, akakula macho ya samaki, akakula hapa hapa kando ya samaki yote, akakula hadi mukia Mwakio. Kumbe ni njaa ilimtoa Nairobi. Mwakio wache fika kwa michele, alikamata michele. Hey! Mwakio, watu wanapitia masida kwa hii dunia. Kijana alikula michele kwa kina Malisafi kwa matanga, hata uhurumii Malisafi ako na shida ya matanga. Wacha aone samaki. Alikuwa anang'oa macho ni kama
Mmoja mimi sitishwi sitishi.
Yaani mnahema kama trakta hii, hata hakuna mtu anapumua jamani. Hey, kunyweni kopo la maji. Hey.
Akiwa na tu hao. Guy, wewe unajua Don ni best yangu sasa siwezi cheka. Guys, mimi nacheka vile Nyako usipeleke maneno tafadhali. Eti anakula mpaka macho ni kama ametoka yeye kung'oa.
God, you know how much I've been praying to have a man in my life and a good man, a good man. God, Mungu unajua sijaenda kwa waganga and I don't believe in the power of witchcraft. Na Chinedu alikuja hapa akaambia wasichana nimewachia Mungu. When we relationship ya Chinedu imesambaratika.
Mlikosana na Chinedu?
Akiongea ati akisema ati nani alikuja ukatia mwingine bwana Chinedu ndo alikuja kwa inbox yangu. Alikuwa anataka nikatae pesa. Mimi ni malaya na kula zenye zinakuja. Ala. Si ashasema hivyo. Mimi nikatae pesa zimekuja za US na kula zote. Na asinipange wenye nitaishi. Nani zikikuja nikatae nipige duru niseme wewe bwana nyacha kunipea lion, wewe bwana nyacha kunipea lion.
Kwani Jennifer, Jennifer, kwani yeye ni mwanamke alikuwa anataka apewe hiyo pesa?
Na kula na post.
Seriously.
Ndo nashangaa. Ameshinda ameongelea bwana Chinedu, kwani mimi ndo nilimtuma kwa inbox yangu? Tuki video call mpaka asubuhi alikuwepo.
Eh.
Asinibo.
Hata mi ningekuwa, wachane hiyo vile anaongea, ningekuwa Kenya hiyo hiyo bwana ya Chinedu vile amekuja jana, ningekuwa wa kwanza airport na maua 10.
Kwanza ma TikTokers ndio waliniharibia sasa hii ningekuwa Mexico, angekuwa Kenya.
Mtu uko na kuma unajipeleka
Mimi ndio ningekuwa Mexico saa hii. Mliniharibia mpango wa kando.
hapa, hakuna kupelekana
Oh, we understand you are tricked, mlidanganya blah blah. And I'm like, ni mama kubwa tuko tumatiti tu kubwa tunaenda kusympathize na vitu.
huyo, hata aongee hata atoke mafi kutoka huko Kisumu, hakuna kitu atawahi pata hii TikTok. Atabaki na kale kagari kake, akiweka mafuta kanaishia huko sijui Sori, kitambarudi Kisumu anaita anafika kwake. Takataka mtingo, unanionea wivu, mtoto mdogo, mtoto mchanga, mtoto natongozwa na watu wa na Kusokora mkundu na mwiko mpaka utoke mavi yote, ndio upungue hiyo tumbo. Kazi ni kutafuta watu. Mi nakwambianga nikukute takataka hii ukikuja kwangu mimi ati mimi ni rafiki yako. Kwani nimekosa marafiki seriously niende kukua rafiki wa Don? Seriously. Eli ningeenda nikuwe rafiki wa hata wa nani wa Karembo kuliko niende nikae na wa Don. Mi huyo asinilete. Mtu anakaa hippopotamus.
Hai.
Kwanza kitu ya kwanza Mwakio, nataka muambie huyo, wewe Diana mumepungua, yeye na yeye aende atumike na yeye pesa yake use gari apunguze. Hii ni wakati watu wengi wanapungua, sio yeye wakati kukaa kwa gari amenona hivi tumbo mbele, mataka hakuna. Sasa ni wakati wa kupungua doni kwenye huko. Uone wenzako vile wanapungua wanapungua mpaka unashindwa, kwani kunaendelea aje? Wewe kazi ni kuenda kukaa kwa kilabu unaongojea ukali aleta ati ugawie 7,000.
Tumiwa kule, atumiwa kule. Hata mimi ingekuwa ni mimi ningekufinya. Hata Nyakora alifanya vizuri, alikutumia 2K ama ni 5K. Mimi yangu ungeona hata shilingi.
Ai. Okari kwanza toka hapo Kenya, huyu mwanaume angekuja kukutomba na wewe ni lesbian jamani. Okari, mimi nakuombea ukutembeange na dildo yako. Sasa ile anafikiria yani anakutomba, unamtia moja ya matako mpaka anakunywa. Siku moja haki si ningekuwa mimi ni mwanamke. Natembea kwanza na kile kidildo kia black kenye kiko mpaka kiambao. Na sokora mtu mpaka namtoa maidi. Mpaka anastuka ni nini amekuja kufanya.
Kwanza mtu kama huyo, hey,
Kwanza mtu kama huyo. Hey,
ati Okari akupee pesa yake nichekute.
Yaani Mwakio mwanaume analilia mpaka pesa ya mwanaume mwingine. Hiyo 5K Nyakwara alipewa na dumu asubuhi ndo namumkera mpaka saa hii. Yaani jamani, hey. Nani akona uko na safari refu sana wewe mwanaume. Sana. Sana.
Hebu kusikia na data.
Hawajali, wanarusha matusi jamaa, watoto wanasikia. And you know that when kids are growing up, their minds are so sharp. Hawa watoto sisi minds zetu haziko sharp by the way. When these kids are growing, their mind ina digest everything. Ndio maana unaonanga watoto wanakuanga very sharp and very smart. The smartest human beings wana ni watoto. Wana pick vitu very fast, very fast. Sisi unajua sasa akili imechoka, imechapa panel beating, umechoka, ma relationship imekuchapa, ma stress ya ndoa, finances, umetukanwa, maisha imekusa, akili imechoka. But hawa watoto bado wanagrow, akili iko sharp. Wanatoa matusi yote na watoto wako hapo, their kids are picking. Kidogo kidogo nasikia watoto wanatusiana makuma, kuma huko shule sijui nini nini. Unaonanga mama yako wa TikTok watu wanasemanga anapakanga mkorogo na tusingi watu kuma, sijui nini nini matako, nini nini. Mama yako anatusingi watu. You can imagine.
Mwakio wewe ukiimagine kabisa. Huyo ni mwanamke, mwanaume ama mwanamke, mtu amefika 45 years, rika ya Lady Jacqueline. Bado wasikane na Lady Jacqueline waoane. Serious. Bado si watoto wadogo tupige manduru hivyo tuongee. Hey, washike.
Ah,
Supporting mediocrity. Watu kama ndio wanasema it is okay for a woman kuchukua sehemu zake za nyeti na kutumia tu mwanaume in the name of trapping those men. What they did to Mr. Ndugu today in the morning. And I said I will call them out. Kama mjui story ilianza wapi, ilianza asubuhi. I said I will call them out. No, Don't call me now.
Na narudia, kama kuma ndio inanijengea mansion nitatuma. Kama ndio inanisimamishia mansion nitatuma. Kama ndio inanilea nitatuma. Ndio mtoto wangu anasomea shule expensive bila kuombaomba watu pesa kwa inbox kama yeye, nitatuma mpaka upatane nayo na we watch. Kitu ingine ni vile hujaipata mwanaume wa kutumia huyu mwanaume wa kutumia mboro.
Jennifer, na usisahau alienda kwa nini?
Hujawahi hujaipata mtu wa kunyonga mpaka unamwaga kwa haraka.
Jennifer, na umesahau ile njaa ilimtoa Nairobi ikampeleka nini Kisumu, akakula samaki na macho yote, akakula hadi mkia,
Akaenda akakula samaki na ugali akatuachia bill.
akakula sabu ya samaki. Kijana alitoka akakula michele, una michele. Jennifer, umesahau huyu Don King vile njaa inamuua, alikula hadi sabu ya samaki yote.
Aka si alienda akatuachia bill. Alienda akatuachia bill. Alienda akatuachia bill, anaongea mingi hivyo.
Jennifer, nilikuwa nimesahau tunacharaza nani? Aki kucharazana. Sasa tunasahau nani anacharazwa.
Na wewe umekuja ukasibu na ukaenda. Wewe na
Wacha niongeze pombe. Kwa wicharazare.
si urusha lion, wacha kurusha money gun. Huwezi samehewa na money gun, rusha lion.
Nyako is my babe forever. Wewe na usinipange umbwa hii. Continue.
Tuma Lion usamehewe.
Na Simba je na money gun.
Kazi ya kutombatomba Wakamba pia wachane nayo.
Imagine Big Daddy hata mimi
Kutombatomba Wakamba ovyo ovyo. Tuma Lion.
Atatuma Lion na ametuma
Huyo naye Mkamba saa hii Nyakwar Mkamba ameweka Big Daddy kwa nyungu. Leo aliamua kuimba nyimbo zile nyimbo za kale. Ati oh, nikupenda ulie.
Video ingine Big Daddy alikuwa na
Aliamka leo kwa studio. Leo uganga
ona,
Najua sifi.
imekoroga usiku mzima, Big Daddy amuka kwa studio na microphone.
atatuma ache Lion na amenunuliwa vijiko na masufuria.
Silence is the key. Sitaki kuongea. Continue.
Big Daddy hata usifanye
mabaya baya.
Lakini Big Daddy, wacha nikupee chai. Nimepatana video. Hebu tuache kugeuza story. Wewe ndio ni Kim wewe. Tukome. Utukome kabisa.
Ngoja basi imepandisha sifa.
Hey, tukome sisi.
Iko hapa.
Sikia.
Iko hapa. Chini anapata mwanaume yake, wamefungua hii biashara. Wamefungua hii biashara, wamefungua hii biashara na inaendelea pole pole. Inaendelea pole pole. Lakini nao kazi yao ni kulewesha tu watoto wa watu.
Kwani Chiri ni mtoto?
That's the only thing they know, ni kulewesha tu watoto wa watu, kutumia wanaume sehemu nyeti na kukuja kutaptap. Kulewesha wale watoto wa watu, that is all they do, ni kulewesha watoto wa watu, kutumia wanaume wenye wako na pesa sehemu nyeti na kutaptap. Ni nini tena wanafanya? Hebu guys, ni nini tena wanafanya? Ni nini tena wanafanya? Mbwa koko ni kuma mamako. Aenda huko gesi hiyo. Ni nini tena wanafanya? Wote utabaki hapo. Na Nicole.
Sasa huyo anatukalia nini huyu mtu?
Thank you, Spotter.
Amemute. We anauliza Nyakware yako hapo. Jane ni kama mtu anajisikia.
Si amezea kututusi tukikaanga hapo chini leo. Leo tuko kwa Mwakio, hatukuji kwako. Hatukuji. Hatukuji ng'o.
Nala.
Ameweza kututusi tuko hapo hivyo chini kwa comment section. Hatuendi ng'o, hatuendi. Hatuendi. Tuko huku leo kwa Mwakio. Unatucheza na watu 114, tuko na 3.4. Hebu kwanza nigeuze hii chai, hata nishirie pesh.
Yeah, so that is it. Halafu na nyinyi comment section, unajua another thing, comment section imebeba matakataka tu. Comment section imebeba matakataka wengine. You know, mimi hapa by the time I will be ending this live, wacha nionyeshe, let me tell you. That's what naambianga comment section sometimes wengine wenye hata mreason. By the time I will be ending this live, nitakuwa nime withdraw like 300 shillings.
Sasa wewe mwenye unarusha matusi za takataka and you are having a very reasonable topic, TikTok itakusaidia na nini? Huyo mwingine mwenye amefungua live, by the time hata ana end live yake, anaweza end hata anaweza kuwa anapata hata 5000 or even 10,000 shillings.
Sawa. Sawa.
Wewe nini hii TikTok yako inakusaidia na nini?
Anasikia uchungu.
What is your TikTok helping you with? You need to ask yourself, hiyo app yako wewe mwenye unanisikiza, mwenye unani
Si umwambie sio kila mtu utaka kufungua. Kuna watu wako masobusobu hawawezi fungua malive, wana tap, wana comment.
Kuna watu Geoffrey wanapenda kufollow hizi ujinga zetu. Wanafollow tu place tu kwa kuja usikize ujinga zetu.
Na kwa nini yeye nani amemkataza asitap si?
Yeye aongee mavizi zake, ape watu wake mavizi yenye anaongea hapo.
Ah, ni Doni, ni Doni Dorini.
Anaongea na hajakula mtu amempea mpaka hata kutoka tangu afungue hiyo live.
Dorini Achieng.
Doreen achia.
Si Doni Kirei, ni Dorini yule Dorini Achieng. Ule mnono mwenye ako na tumbo mbele.
Watu wenye wanarusha matusi, look at their levels. If you want to know that TikTok also has very some people wako comment section are so stupid, so stupid to the core. Look at their core, ona level zao.
Amekasirika comment section walikuwa na mtu.
Ona level zao. Well, number one, hata hiyo ndio kitu Mr. Ndungu alikuwa ananiambia. Mr. Ndungu told me today in the morning, and that is someone that I've never talked to. Mr. Ndungu told me, Don, ukiangalia comment section, ukiona mtu mwenye anakutusi pale comment section, number one, angalia level. Don, huwezi ona mtu mwenye ako level 25, 26, level 30, level 40 anarusha matusi kama watu wenye unapata sijui level 2, level 3, you will never get. Sasa hawa watu wenye wako comment section wenye wanarusha matusi za ujinga, utapata number one, they have so many problems.
Sasa amerudia comment section. Okay, Don.
Number two, number two, number two, huwa kuna mauniform.
Magda.
Mimi ni mwanaume niko nje, wewe kama mwanamke uko anapigia watoto nini?
Thank you, Magda.
Unaelewa? Obsession ya TikTok kutusi watu, obsession ya TikTok kutusi watu. Many of them are in Kenya. Huwezi pata mtu mwenye ako US anaandika ujinga kama hizi.
Thank you, Magda.
Huwezi pata mtu mwenye ako UK kuandika ujinga.
Okay, Magda.
You never, they are just desperate people, very stupid, clueless, non-educated.
Thank you so much, Magda.
They are so full
Thank you.
kwa comment section. They are there. Unaelewa? Na ukiangalia wakikutusi enda, oh guys, just like right now, enda tu an example. Utaona wenye wanatusi wanaweka matusi, enda tu type DP yao hivi, angalia profile zao. Kuna mwingine hapo, acha nionyeshe. No, ni na hii simu iko na light. Enda kwa profile zao, profile zao ni shida, profile zao ni shida. And these are the people supporting mediocrity on TikTok. These are the people supporting when Chinedu was almost dying of depression, wakina Jennifer wakipatia Chinedu depression. Hizi masura takataka ndo alikuwa anaenda wana support comment section.
Labubu.
Hizi matakataka mingi, some of these takataka yenye kwa comment section.
Magda, si tunajionea hapa tu, the movie continues. So Biggie has joined Nyako. Nyako alikuwa hapo. They're talking about Don. So tuko hapo tu, Nyako ako hapo juu as one of the guests. Biggie is coming in and out. So, hehe, the series goes on. They're analyzing what Don had said or is saying right now.
Come and project on people that they do not even know. They do not even know. They do not even know. I even don't know you in person. I do not even know you in person. Mwenye analia hapa hivi.
Hello, Tricia.
Hi people, I missed you. Hey,
We missed you. How are you?
how are you all?
Welcome.
We are good.
Oh, thank you.
We are good.
I've been so busy, not even a minute to join. I would be like, if I join hata nita drop, wacha niwache tu.
Ah, sawa sawa. Welcome, Trisha.
Oh, thank you. Hey, wacha nikunywe chai basi.
Hapo sasa.
Niko safarini, I'm gonna work for a client. Like right now niki withdraw sahi hata sahi niki end live yangu, by the time I end this live of mine naenda kupata like 500 and something thousand shillings. The base, mambo the base. Unaelewa? But you cannot be those people.
Sawa. We. Yaani hata mmenichanganya.
Justice kwa Luoch.
Pandisha nani? Pandisha Mama Lydia kwa guest.
Pretty Woman utampisha bibi mmoja wa nani?
Mama Lydia kwa guest. Pandisha wote.
Aya, yuko wapi? Mama Lydia anajiita? Anajitaje? Moderator simumpandishe Mama Lydia. Hayuko.
Rudisha Nyako, hakuna kutoroka.
Nyako amejidrop.
Hakuna.
Nyako panda, wacha maringo ya Penibili na Ndururu. Big Daddy ni bwana yenu whether you like it or not. Mabibi wengine wamekubali, pia wewe lazima ukubali na maisha iendelee. Hasira ni za nini? Hasira ni hasara. Bwana yenu ako na pesa, sasa kaeni kitako mkule bwana yenu. Thank you.
Sasa that's where they draw the line. That is where they draw the line.
Wale mnaambia Nyako shuka, na nyinyi hata mna mabwana, si hata afadhali yeye amependwa na bwana kutoka Amerika. Lakini bibi wa kwanza ni Pesh, wa pili ni sasa hapo ndo Big Daddy atuambii, na watatu na wanne na watano. Wenye ambao mnaambia Nyako shuka, na nyinyi wenyewe hamna mabwana, hata mjaipendwa na samabani, mko hapo tu Nyako shuka, Nyako shuka, na hata ugift. Wacha niongeze box. Mabibi wote wa Big leo wapande, watu waambie shida iko wapi, kama wamemkubali Pesh ama hawajamkubali, period. Nyinyi wenye ambaye hata mjapata wa kuwafanyia ks, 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 ks. Shut the fuck up. Ni Up Johnson, kwani Johnson anatombwa na Big Daddy?
Si unajua watu,
Ni Up Johnson
unajua
Good morning, Mwakio.
anatombwa na Big Daddy.
Nashukia bibi ya Peter Kioi.
Weka hapo usiende mahali.
Good morning, Mwakio. Good morning, Mwakio. Good morning, Mwakio. Thank you, John Tez.
Morning Alwal.
Thank you, John Tez. Nakuona hapo. Thank you, John Tez, for your support. Thank you. Eric, sleep. I'm coming. I'm coming, Papa.
Nani ameshuka? Pesha arudi, yeye ndo bibi mkubwa. Na mpendane. Big Daddy, can you settle your wives? Wapendane. Big Daddy unaweza kalisha mabibi
Niko na meeting leo. Niko na meeting leo kwa live yangu, wote wanakuja.
eh, wakubali kuna bibi mdogo ameingia na ameingia na full force. Na she's so energetic. Sasa uambie
Bibi mdogo asiguswe. Ukigusa bibi mdogo nakula block ya mkundu.
haya.
Tuko na family meeting leo guys at 10 p.m. US time. No, ya 10 p.m. US time tutakuwa na family meeting, mkuje nyinyi wote. I'll be the host. The whole family is coming on TikTok today. Yeah, it's called Keep Up with the Wonders.
Haya, mabibi wawili wenye hawajafika wakuje nifakisema ndio hiyo.
Ni kamkamba nao kamenyemelea mboro ni kama katakia wengine. We Pesh, itabidi tu share. Kamenyemelea.
Ngoja tusikie. Nani Collins ako huko?
Ukitaka si uchukue umbwa hii.
Collins.
Mr. Ndungu sio za kapela. Wewe Kolojo Mr. Ndungu wewe. Mr. Ndungu atembii na Jenzi. Atembea na Jenzi kwa I don't know. Mr. Ndungu ni gifter fulani hapa TikTok.
Eti Mr.
Okay, sasa shida iko wapi? Because kama ndugu alitumia sijui nani pesa ama nani pesa, shida inaweza kuwa ni nini? Unajua maybe.
Sio story ya pesa, alitumiwa sehemu nyeti. Listen, Mr. Ndungu alinipandisha kwa live yake akanicomplainia, akaniambia Don, wewe na kunangu na kwa mtu reasonable na kuna vitu unasemanga hapa hivi that do make sense. This is what these people did to this, na wanaharibu jina yangu. He was being trolled by one of the wakawakas. Mimi nikapanda nikamwambia that is how these women are. There's nothing good that you'll expect from them when things don't go their way.
So, nani alitumia Ndungu kuma?
Unaelewa? Mmoja wao, sitaki kutaja jina, but mmoja wao, unaelewa?
Mmoja kati ya nani?
Moja kati ya hao wao nini hao wachawi wawili hao. Sasa mimi nikakuwa hapo
So mwenye alitumiwa kuma alikuja kukomplainia.
mwenye alireceive
Oh, mwenye alireceive kuma alikuja kukomplainia.
ndo alikuwa na complain, walimtumia na wanaenda kuharibu jina yake huko, mpaka akasema ananitumia.
Unaelewa? Alisema Don naenda kukutumia yote na chat zote na venye nimekwanga nikisaidia watu. Alafu wanakuja kuniharibia jina. Nikamwambia that is how they are. So walisikia vibaya nikiambia Mr. Ndungu, be very careful with these people. You can give them money, you can send them gifts, it's okay, but ukianza kuinvolve now kwa hizi stories za sehemu nyeti sehemu nyeti, they will use that against you. Utakuja kuwa
Danganya, anadanganya. Huyo mwanaume tulikuwa kwa hiyo live alisema huyo msichana mwenye nilichangishia pesa kwangu ni yeye alilala naye na ako na nudes. Yeah.
Maisha.
Ngoja msikie mnatetewa, ngoja usikie mnatetewa.
Huyo msichana nilichangishia kwa live.
Plenia na Ndungu aliwapigia ama kuna mtu ulipigia kumuuliza stori za kuma? Juu hao watu ni wazee. Hao watu ni wanawake wakubwa, si watoto wadogo. Wanajua kuma ni ya nani, wanajua kuma inafanywa aje, whether inaingizwa chupa ama inaingizwa mboro. Sasa I don't get it kama mtu anakuja kucomplainia na on the same page umepigia mwenye hii kuma umuulize kama ni ukweli, kwa sababu huenda kuna mtu alituma kuma na akatumia pesa, huenda ni hiyo pesa inaweza kuwa inakuuma, sielewi.
Amemute, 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 amemute Kolo.
Kolo volume, kolo volume.
Sa Mwakio kitu nastuka. So Mr. Ndungu vile alikuwa ananispoil. So mi tulikuwa tunatongozana.
Kwa simu.
Now that you are attacking Nyakwar and Jennifer kuhusu kuma yenye walitumia
Wait, wait, listen, listen, listen. It's not attacking. It is calling out bad characters that I don't entertain bad characters on TikTok. I call out bad characters that are happening on TikTok. The same way you've always been calling. So Umekonga ukicall out Kisumu TikTokers. There are some people that have agreed with you. There are some people that have
Umejua sielewi bado mwenye alitumiwa kuma.
Hujaelewa hii story, hujaelewa hii story, unaelewa? You know, sometimes
Okay, let me ask. Let me ask.
According to Mr. Ndungu, these people walikuwa wanaharibu jina yake na hao ndo walimtumia. Unaelewa? Then the only issue,
Ngoja, hawa after kutumia Ndungu kuma walienda kuharibu jina ya Ndungu.
I was not there. Ndungu complained.
Oh.
So what I told Ndungu is be very careful kwa hii TikTok with such women ukiinvolve ukijiinvolvianga
Ona Nyakwari vile anakaa naturally.
kama ni story kazi kwa
Amejisahau. Kwani Nyakwari usiku unakuwanga mwingine.
una shida wapatie na unaenda zako, but when you start involving yourself in other things itakuja kukuibia kazi unasema itakuja kwa alikuwa na complain mpaka familia yake kwa TikTok wanasikia hizo vitu, friends wako TikTok wanasikia hizo. Nikasema then you are calling these things upon yourself because you are entertaining it. Sasa the moment umeanza kwenda hiyo direction, tulia kwanza.
Lakini
The moment umeanza kwenda hiyo direction, I was giving an advice because I was invited there. The moment unaenda hiyo direction, wewe mwenyewe ndio unajitakia. Aya, kidogo punde si punde mwingine akapanda hapo kelele pepepe, amekuja kuomba baba baba, sijui nini. Mimi nikamwambia wewe tulia hapa, hakuna watu hapa, wanaume ndio wanaongea hapa, hakuna chang'aa. Akashuka akaenda akaita ile malaya mwingine, ule mwenye wewe sio pale Kongo unamuita malaya, akaenda akaita ule malaya wakakuja sasa ni attack after attack after. Mimi nikamwambia ndugu mmoja, mimi environment ya kelele, mimi I don't work well with the environment ya kelele, wacha nishuke, nitarudi. Si nikarudi baadaye tuka inject. Sasa hiyo ndio makasiriko yenye iko, unaelewa?
Okay, sasa umejua ile kitu sasa inashindwa ni sasa nimeelewa Ndungu alireach out kwako kuhusu sehemu nyeti yenye alitumiwa na
He didn't reach out. Reaching out inamaanisha alikuja akanitafuta, but nilipita tu kwa live yake, alifungua live.
Oh, Ndungu ni mtu anaendanga live.
It was in his live. Sijui kama that the first time naona Ndungu uko live because mimi najuanga ni gifter, mimi ni mwana live for the I don't know kama naonga anafungua but I understand ufungua.
So oh, hawa ndio walienda kuaddress Ndungu kuhusu kinembe yenye hakulipa.
I think sijui kwa live or something like that because that was the complaint that was there.
Oh.
Yeah. So I've only called out a bad character.
Wow.
Alafu hata takataka ingine hapo iko inaitwa Chiri ilikuwa inakuja kunitusi kwa live ya Ndungu hapo.
Ah, umejua wakati mwingine Don King, mimi TikTok nasemanga wacha kila mtu afanyie sehemu nyeti yake kitu inaleta pesa. Juu sasa utakojoa nayo mpaka siku gani?
Sasa but me I don't entertain.
Wacha kila mtu afanyie sehemu nyeti yake kitu anafikiria inaleta pesa.
No, si ndo ninasema Kolo, listen, hiyo ni idea yako. Unaona hiyo, si unaona that's your idea. Me, I have a different opinion. That's your opinion. I have a different opinion. Unaelewa? Yeah, there are things we'll agree with, there are things I will not agree with. Unaelewa? So mimi I just call out bad characters that are happening. And sasa mimi singeenda kwa Ndungu niseme sasa fanya hivi, we receiving tu hizo vitu hata ikikuharibia kazi haina shida, wewe endelea. Nitaomba hapana, you just be very careful. Hizi vitu kama una complain itakuharibia kazi, it's true itakuharibia.
True.
Kama una complain family na marafiki wako hapa inakuletea shida itakuwa sasa mimi niende niambie Ndungu sasa, wewe tu entertain, hata kama itakuharibia marafiki, itakuharibia family, wacha tu kila mtu afanye kitu yote. No, me my ideas are different. My thoughts are different. Unaelewa? So me that's how I react. Mimi hivyo ndo mimi ninaongea. I call out bad characters. When these people are
Na hii nini, na hii chakula nimesikia na hii Chakula ina trend ati ulikula mpaka mfupa ni ya wapi?
by the time chakula gani? Kolo, only people have not gone to school engage in those kinds of topic. Hizo tunaachia watu kama surely. Wewe si umesoma. Kwani umegeuka umekuwa na akili kama yao? Sure, honestly speaking.
Na umejua wakati mwingine wewe ni mtu nashindwa hata Nauliza tu.
Ah, no. No. No, no, mimi topics kama hizo unaachia maduanzi like sasa wewe chakula sijui nini, no, hapana. Hey, hiyo unaweza enda kuuliza kwa lega because them they can have those conversations. Mi bana hii hapana.
Okay.
Yeah, hii hapana. Yeah. Hiyo now you can have with them because hawa kuna mind yenye wanaweza discuss hizo. Mimi hapa yeah, kama hizo hapana. I've only discussed important things and what I've discussed ni kitu ya ukweli. It is not my own creation. Uchungu inawauma, it is Don now that is talking about it. Uchungu inawauma, don't give Mr. Ndungu this advice. Unaelewa? Na mimi hakuna kitu wanaweza nifanya. Kwani wananilisha? Hawanilishi? Kwani nawanyonya? Si wanyonyi?
Naona wote wako hapa comment section. Wote.
Hey, Kolo, Kolo, I've told you for the longest time. Listen, me, I don't know you people. I've told you for the longest time. I'm that kind of person who doesn't care about comment section, by the way. Because wewe Kolo, many times tumecharazana na wewe, right? Unajua kwa nini hata ukinicharaza nafungua live kuja kukujibu? Because me and you, we've met. We've interacted. So kuna kitu unaweza sema juu yangu inaweza nishika kidogo. Nisema but huyu jamaa si tumekutana, unaelewa? But sasa hawa watu wenye hata tujakutana iniumie nini? You know, sometimes me I react differently. Me hata I don't I've said for many times I don't care about what negative kitu negative comment section because hawa watu wananisaidia na nini? Hakuna. Yeah. Hata wamekuja hapa sijui views sijui nini nini kidogo nani crypto mute. Crypto mute kidogo. Oh, sijui views ananades na watumia, nikasema mi hata tunakwanga hata na watu 20 we are comfortable and I'm just doing well. The only thing siwezi baki na mtu zero hapa, hakuna venye itaandika zero. Hata watu wakishuka hapa ati siwezi baki zero. Hapa TikTok I've made very good friends, very very good friends, very reasonable friends. The same same conversation utapata na watu wako na shida, utapata wanaenda pale wasaidiwe nini. So me as long as I know I don't know them and ukifungua live ongee mbaya juu yangu inaweza niguza kidogo sema but huyu jamaa anaweza jibu tushakutana. Yes. But sasa why should I mind about kitu yenye mtu comment section anasema? Na mimi sijui mtu mwenye ako comment section, I've never met this person. So mi hizo vitu anga zini move by the way and that's how I survive on TikTok.
Na Mwakio, mko na issues na Mwakio ama what is your relationship kind of?
Eh, kwani nini inaendelea kati yangu na Mwakio?
Sasa mi naingilia wapi? Si mi nimehost tu watu.
Ni swali tu nimeuliza.
Mbona Collins anauliza swali la uzushi?
No, Mwakio is just a TikToker like you, me. We've met once. We've met once.
Utakuja kuniua siku moja.
Wewe tumekutana.
We tumekutana na wewe. No, but that's what nasema, the same way the way I reason, the way I relate with Mwakio is the same way na relate na wewe au watu wengine wenye tumekutana, cause Mwakio tumekutana naye, we talk on phone.
But kwani mimi nimefanyaje? Mi nimedu? Sasa Kolo anaenda kuniingizia nini huko?
We Chiri, acha nikwambie hivi, one advice nitakupatia, you need to sort yourself and get yourself out of the mess yenye uko.
Yaani nimefungwa live nilisema napenda ugomvi na si mind.
Kutuma false information unapelekea hao mamalaya kukuja kunitusi na without even help with anything.
Kwani nyinyi hamjui mi napenda ugomvi?
Unaelewa? Unawapatia false information, wanakuja kunitusi na I think you are sent to them. You are sent by them to me. And I've told you very many times. You need to sort you false allegation. We, so ndio ulienda kuambia ati nilikuomba pesa.
Ami sitaki
Kuna siku nilikuja nikaenda kwa DM yako kuomba pesa. Kwa hiyo unajua story nyama rafiki zako wanasema, unaona kama Uchiri. Mara ngapi amenitusi ati nilienda kwa DM kuomba Chiri pesa, Chiri akanitumia pesa. Enda Chiri kuambia Chiri
Ngoja. Ngoja,
Ande Zoom live Nyako ako.
ya kwanza. I've
eti pesa gani?
Soma comments wanasema nitusi.
asked Chiri many times huyo malaya mwingine mwenye ako na marasa flat huyo kama chapati amenitulinga ati mimi niliendanga kuomba Chiri pesa.
I don't care. Mimi mwenyewe natukana watu sijali.
Sasa malaya ni nani tena?
So, unaelewa? Si wewe ulikuwa unamuita hivyo. And huyu Chiri yuko tu hapo hivyo, unamjua.
Okay, umejua sijui nani, umejua we utaji majina hapa. Mimi nasikia tu malaya wa rasa, malaya wa
No, unamjua.
Nawaangusha aje?
sijui nini.
Unamjua atuaracha, unamjua.
Si useme tu kama ni Kolo unaita malaya, sema Kolo.
Unamjua. So huyu Chiri huyo
Unanituma kama nani? Mimi ni bibi yako unanituma mjinga wewe.
anamwentertain akikuja kunitusi. Mpaka nashangaa mimi Chiri mgani nilienda kumwomba pesa.
We mwanaume mzima unaambia mwanaume mwenzako aku unblock, unataka kufirwa ama unataka kuwa bibi wa pili?
Naenda kwa Chiri namuuliza Chiri ana deny hizo vitu. Naambia deny.
Unajua shida, wacha nikwambie shida Don, shida tuna naomba usikasirike.
Tena wacha kunini kushout kama mama.
Shida yenye iko hapa leo, shida ni moja tu kwamba shida iko hapa ni kwamba watu wanakasirika kwa sababu wewe sio bwana Nyakwar, wewe sio bwana Jennifer, hiyo kuma sio yako yenye ilitumwa. So watu wanaona ni kama unaumwa for no reason. You are a man and you are not supposed to complain when a woman who is not your relative send a new to a man who is not even your brother. Unaona ile shida iko hapa?
Is it the first time? Am I the only person complaining about these issues on TikTok? Like I'm bringing something new on TikTok. I'm bringing a new complaint. So it's only me.
Hadi wenye hii ya leo wanaona ni kama ukasirika walitumwa pesa.
No. No, but that's what I'm saying. I don't know why you want to support mediocrity that happens. Unaelewa? I was invited in a live and I gave my view. Wakanitusi hapo when I was giving my view when I was advising this person. Unaelewa? So don't put it like I'm the only new person that is complaining about. So many people have complained about these issues on TikTok. Unaelewa? So mbona muje kuambia watu wengine, mbona una complain na sio yako sijui nini? Why me? I'm not the only person who has complained about these issues.
Mi sijui sasa, umejua labda ulikuwa unatamani moja yao.
No, but your question, don't, no, we Kolo, we sasa wewe pia unanibo bana, niko na taste bana. Hey, when it comes to women niko na taste. Oh, but are you normal? Hey, when it comes to women niko na taste.
Eh, sijui kwa nini ameniingiza from nowhere. Nitamuuliza huyu Kolo.
Hata wewe pia ikikuja kwa wanawake uko na taste. One one chuo bana. Kila mwanaume ako na taste. When it comes to women, mimi niko na taste. Taste yangu ni tofauti. So mimi waambie, mi sitatishwa na mtu yote, siwezi tishwa na comment section. I will always stand my ground. Hakuna kitu yenye watanifanya na nitabaki hapa hapa bado.
Sawa sawa, mimi sikuwa na ubaya.
Right now
Alafu
inafaa mwende msaidie huyu mwingine because otuo nyako cha tunya to sasa.
Nani huyo?
Moro ma mkorogo cha.
Mkorogo mimi. Utuo.
I mean mkorogo. Macha ni hypertensive mara kiboko kwa TikTok nyaka talowar.
Hey, guy. Sema ukweli.
Amesema nini hapo Wajaluo?
Wewe, hebu nikuulize. Unakumbuka ile siku nilikucall tulia? Unakumbuka ile siku
Anaongea kuhusu Nyakwar.
Haya. Pole Don, endelea.
Amesema nini kuma eh?
Unakumbuka ile time, listen, unakumbuka ile time nilikucall tuende kwa Nyakwar?
Eh.
Ukasema unakutana na mimi wapi?
Huko sijui Bisenda kwa huko.
So but you did not come, instead ulienda kukutana na nani?
Sindi kwa hoteli kukula.
Very good. Na nikakwambia niko kwa nyumba ya nani?
Sikumbuki.
We, sikusikii, ongea sasa, mbona sauti imepotea?
Sijui, mimi sijui ulikuwa sema uko kwa Nyakwaro something like that.
Mimi sikusikii.
Ulisema uko kwa Nyakwaro ama nani? I don't remember.
No, nilikwambia naenda kumeet Nyakwari, nimekuuliza acha kulenga story. Nikakwambia Nyakwari is not in a good place, amesema tuende kwa kitu mrescue. Na nikakungoja mpaka nilikungoja, tulia.
Okay. So Nyakwaro ni mgonjwa karibu kufa. Yake kaniua.
Tulia. Tulia. Nikakucall nikamwambia Kolo na kungoja, ukasema ukuji unaenda kumeet Cindy, ukaenda kumeet Cindy Davana. Si mimi nimeenda kwake kama nini, alikuwa hali mahututi, ingefind hospitali the next minute.
Hai.
Ndio nikamwadvise what to do.
So ni kukufa na kufa.
Pressure ilikuwa imepanda, diastolic juu, systolic ilikuwa juu, nikakwambia wewe utafariki, hii TikTok itakuwa. That's what I told her. Nikamwambia wewe dadangu, TikTok
Utakuja kuniua siku moja.
Mimi mwenyewe ndo nikapigia Amal simu, nikachukua simu nikapigia Amal, nikamwambia Amal, Amal utaua msichana. Stop what you're doing. She's a
So umesema Amal
she doesn't want to take care of herself. Ile time ilikuwa story za wakawaka.
Anadanganya. Anadanganya, imagine.
Na Wanyakwara imemharibia tupatupa, imemharibia nani?
Kumbe anadanganya.
Pressure yake ilikuwa juu, systolic juu.
Anadanganya, hajawahi enda kwa Nyakwar kwa nyumba. Na nakumbuka hiyo siku anasema. Alikuwa kwa live.
Ilikuwa nini?
Nini
Alikuwa kwa live Nyakwar hiyo siku ile alikuwa amechomeka na dispenser. Waache kudanganya huu mwanaume haki. Muongo sana.
Is that your cholesterol is going up. Unaelewa? Hizi makelele wanapiga every time cholesterol inapanda juu. And cholesterol yako ikipanda juu it's a time bomb. Unaelewa?
Ameanza kusengenya mazee.
You're bound to have pressure. Na hivyo hivyo tu ndio itaanza kukuramba. Kidogo tena sukari itaanza kupanda juu. Huyu ni nani?
Muli ameingia huko na kelele. Ah. Hata sisemi kama Shiri amepanda. Hebu tusikie.
We Chiri, heshima yangu na yako naona unataka kuzidi kunikosea heshima.
Mimi nakukosea heshima, nakukosea heshima aje?
Kwani
Nakukosea heshima aje?
ulifanya nini leo asubuhi? Ulifanya nini leo asubuhi?
Leo niliita Jennifer, nilimuita. Hiyo na si uongo, nilimuita.
Ukasema nini? Huku
Eh, Jane, I wonder.
I never told her. I called her. Muulize. Nilimuita.
Haya, sawa. Alafu ukasema nini kwa hiyo live?
Aya, nilikwambia utaniletea ujinga.
Huku niambia sitakuletea ujinga. There's something that you said to her. Hiyo ni kawaida.
What did I say?
Hata mimi sasa naweza kwambia hata mimi sasa naweza kwambia utaniletea ujinga.
What did I say?
That is normal.
What did I say? But hapa umeshinda ukisema, wait a minute.
You encourage her. You encourage Tulia.
Hapa umeshinda ukisema nimekuwa nikiambia Jennifer tumeniomba pesa. Waulize, have I ever told her that? I've told you this severally, not once, not twice, not twice.
Ah, skiza, skiza. How many times Jennifer amekuja live kusema na kuombanga pesa inbox?
Pesa
I don't have control of whatever they say. I don't have control.
I'm asking you a question. I'm asking you a question.
I don't know.
Have you ever heard?
Mimi nimejua mara mbili yenye nimekuja kwako kukuuliza.
Unajua, ona nani Chiri, hii platform yangu ndio always have a conversation.
Have I ever told them?
Kelele unapeleka kwa kina Jennifer Manyakwara.
Hata sipigi kelele.
I'm asking you a question. Have you ever heard Jennifer saying that nakujanga kwako kukuomba pesa?
I've had it once or twice.
Even when you sitting in that live akisema na nikakuja kwako nikwambia, why are you allowing this lady to troll me with informations that are not true? Have I ever asked you for any money kuja kwa demu yako? Then you told me, nikakwambia then what?
You never asked me that. Mimi ndo nilikuja kwako nikakwambia usinitaje.
Okay. Wacha nionyeshe screenshot.
Then you asked me.
You've said, wacha nikuonyeshe screenshot. Si niko na screenshot hapa. Umejua msemo kweli ni penda Mungu. Niko na screenshot. Wacha nikuonyeshe screenshot.
Exactly.
Ndio hii.
Onyesha.
Ah, ndio hii.
Onyesha.
My conversations kati yangu na wewe. Kidogo tu.
Hata usiende mbali, acha nikuscreenshot nikuwekea hapa.
Haina shida, si it's just the same same thing bado. Chiri iko wapi?
Sasa wote wameenda kuleta conversation.
Yes, Chiri.
Chiri ameenda chai kuleta zake, Don anatafuta. We, lakini Jennifer, si Don alikuwa best yenu?
Haya, ndio hii hapa hivi. Acha niongeze light.
Sijui mpatano wapi akaanza kunitusi. Unajua mimi sikuwa na anything na Don mimi. Like sijai mimi tuko nayo na yeye.
Ujai meet.
Nimekuwa nikimuavoid by the way. Hata mimi sipendi kutukana na Don. Juu sipendi kutukana na tabia
Wewe bana, sasa mwende kwa places zingine watu Au ni large screen aje?
Ngoja tusikie conversation.
That's it. Haya, sasa hizi ni nini? Haya. So why am I being mentioned in this BS? It was not even me mentioning Chiri. It was Jennifer that was mentioning Chiri. Jennifer akisema mimi naendanga kuomba Chiri pesa. Unaelewa? Huyu ni Chiri huyu. Unaelewa? Huyu ni Chiri.
Anzia mahali conversation ilianzia huko juu.
Tulia kwanza, wacha kunipeleka na nini. Siku moja mimi nimechukua screenshot yenye nilipiga.
Ngoja niwaeke.
Ah. So huyu ni Chiri.
I have
Haya, nikasema, nikakwambia, "Stop it, Chiri. Have I ever come to your DM to ask you for any money?" Unaelewa?
Unaonekana.
Iko wapi? Ni mbaya na hii right. Yeah. So the person that has been mentioning your name, it is not me. It is your friend. Your friend amesemanga anakuja kukuomba do. Wewe hata ndio siku moja ulikuja kwa hii live, unaelewa? Tukakuomba support ya kitu tulikuwa tunafanya, ukaniambia nikutumie namba DM. Unaelewa? After kukutumia namba DM, you did not send any money. Mpaka tukakuja tukadiscuss kwa hii live tukasema ama ulikuwa umetumiwa kukuja kutuseti. Unaelewa? And that's why nikakuja kwako nikakuuliza kama ushainitumia do, pelekea watu screenshot ya do ushatuma ndo ni troll nayo. Sijakuja kwa DM yako kukuomba do. Get it.
Piki, how did I spoil, I'm mute. How did I spoil the live? Mtu yote akitaka kupanda, mabibi za Wawanda, njooni nyote my darlings. Njooni nyote, nitawa invite cause saizi nyinyi ndo mna trend pia. Hii imekuja tu sahi, kama hata sio mimi kuweka Don amefungua live nikaenda kumsikiza, amngejua kama kuna hiyo mbea.
Hebu ni expand.
So thank you very much. So jaribu kuniambia kenye unaniambia. Sawa. Utanipanga venye unataka kunipanga. So Doni alianza pale, Chiri, nani ulitumia pesa anitumie? The Don, nani ulitumia pesa? Alafu akasema Alafu akasema wewe tulia.
Ukimaliza mniambie niende next.
Alafu nani Chiri akamwambia wewe tulia. Alafu Don akamuuliza ni Jenny, right? Haya, twende next. Anaambiwa next. Alafu Chiri akasema Chai, mimi bra nakuheshimu na nataka same respect.
Hii inakata conversation.
I respect everyone and I don't pick fights. Mkichambana sawa, but aki don't involve me. If I chill with you, I do.
Geti huyo alisema sisi ni favorites wake.
If I vibe with you, I will always do. So for God's sake, kanyageneni wenyewe. And if you remember I told you the other day, the other time, siwezi ingilia vita zenu, which I ameenda mbio. Hi, hey mambo, my apologies for what
Kama inakata conversation mtabidi mjijazie.
Sema kimeumana.
I what said it tipsy. Hey mambo, my apologies for what I said it was. There's nothing, my dear sister. I did understand. Just take good care of yourself. Usinitaje mimi sio mjinga na sijabebwa akili na mtu. Mniache haki. Don akasema didn't mention you in a wrong way. Alafu akasema but still what you said was wrong. They can't force anyone to drink or Smoke or wherever, hiyo ni decision yetu wenyewe we make.
Ati tuweke kwa stories pia, nitawawekea.
But anyway, niliwacha kutuma pesa na gift, so aki mimi nimechoka kutaja tajwa. Yeye akamwambia relax. Alafu why am I being mentioned in this BS? Akamwambia Don, stop it Chiri. Have I ever come to your DM to ask you for money? And hey, for information, it's not, it's your friend who mentioned you. Did I? Then Chiri akajibu, nimechoka Don. These are the reason don't help people nowadays. Alafu anapeleka mbio na anahema. Alafu akasema the Don King, why do you encourage your friends to abuse me? Alafu Chiri akamjibu, I wasn't even on TikTok, nimeamshwa mimi all the time, mimi huambiwa ABCD na nipate recording. Chiri, this girl has been trolling me for the longest time. That is simply that I'm sleeping in your inbox. Hujawahi huwa naenda next mbio. Have I ever discussed all this nonsense going around with anyone? Like I said, juzi, I don't like my name inatajwa kila saa. You guys are arguing and I jana the same. Mimi ni mniache, huyu ni Chiri anaandika broken Swahili.
Hey, nani anapumua hivyo?
Mimi anapeleka mbio. Anapeleka mbio hata haachi mtu akamaliza.
Kwa ni nini?
Ni yeye, mimi mniache na vita zenu tafadhali. I see unaanza vita sasa, wacha tuende nalo. Today I've confirmed. Hakuna kitu.
So kwa hiyo conversation yetu venye ilikuwa hivi ati chali ya Chiri.
We, Chiri hakuna pressure nani Jennifer.
Wewe sonke kumanina zako. Umeona mwanaume kando yangu?
Bana, unajua Chiri aongeangi sana. Chiri huwa aongei.
Mimi nafuta shisha.
Anapumua. Achane na shisha.
Eh, napumua sana guys.
Hiyo kifua si mzuri.
Nimetoka kudinyana.
Shisha si mzuri.
Inakaa hapa inakaa hapa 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 inakaa Don.
Chiri, nikuulize. Raf tulia, nitakupatia time. Raf tulia. Raf tulia, nitakupa time. Nitakupa time.
Lakini hapa I think Chiri nani Jennifer Chiri like loves you.
So Chiri,
Then I think Don, for me Don is my friend, yes, we are very close. But now amenikana leo, it's okay, but bado we are still close. Alikuwa nafikiri labda namuongelea ama namtusi, ndio maana alijibu vile alijibu.
Kuna story ilitoka kwa Chicha, tulikuwa kwa Chicha nikamwambia ananiita malaya na anakuja kwa nini kwa live yangu kuja kubeg. Nikasema hadi Chiria kwa hapa chini, mpandisho muulize kama hujai kuja kwa kuomba maziwa. So akaenda kwa inbox Chiria akisema ati Chiria ameniambia ati alikuwa kwa inbox yake kuomba pesa. Si huyu ni mgonganishi huyu. Mimi nimewahi ambia nani ati anamuomba do. Wapi? Kigonganishi. Tulikuwa kwa Chicha. Sijawahi chat na huo mwanaume mimi mjinga. Sijawahi. Na si ni wewe alikuwa kwangu kuomba pesa.
Ah,
Me, I've asked
yeah.
a platform with Jennifer. When Jennifer is trolling me, unakuja kuniambia hapa kwa inbox, but you do not have the courage kuambia Jennifer in a live penye uko kwa guest, Jennifer stop it, sijaitumia Don do.
Shida ni wewe Jennifer.
Don hajawahi kuja kunitumia do, but unakuja kuniambia kwa DM, but uko kwa platform moja na yeye. And listen, I've never mentioned your name. It is that girl that has always started mentioning your name kwa kusema ninakuja kusim kwa DM yako, ninakuja kuomba do. So it is you who is supposed to go and complain to her that why are you mentioning my name kwa vitu yenye sio ukweli. Don hajai nitumia do. Mbona unasema kwa live that Don hajai niomba pesa, sijaitumia Don do. Mbona unasema kwa live that Don anasim kwangu akiniomba pesa? You are entertaining her because she's your friend. You are encouraging her to troll me with informations that are not true.
Mwambie Don atangoja sana, atangoja sana Chiria kuje mimi ya confront. Mwambie atangoja sana Chiria kuja ni confront, mwambie.
Rudi chai. Wanakucall, rudi chai, toka chai.
Hapana, hakuna mtu ananicall kidogo.
We mwenyewe, we mwenyewe, wewe mwenyewe wewe mwenyewe ulikuja hapa kwa live, Uchiri alikuja hapa kwa live akasema, Don, nilitumia mtu fulani akutumie do, hukupata pesa.
Just a minute, I'm going to screenshot something nikuje nikuwekea hapa kidogo. Give me a second.
Unaelewa? Nikakwambia which money? You did not send me any money nikupatie. You did not send someone anipatie do. There's no money I received ati umetuma mtu anipatie. I called you out for that. Nikakuuliza ama ni Jennifer because kuna time Chicha alicall out Jennifer, Pretty Woman alitumia Jennifer do atumie Chicha do. Jennifer kakula pesa ya Chicha. Nikauliza ama it's your friend, kama ni rafiki yako na nimeconfirm mpaka hapo hapo kwa DM. Ulikuja hapa kwa live mbele ya watu kusema ulinitumia do.
Yeah.
Nikaenda nikatuma namba venye alisema, mpaka nikamwambia Chiri, siku unakuja tuambia tutume namba, alafu baadaye screenshot Utumie wale wenzako wakuja tuchambe nayo. And I said it in public. The good thing niko nayo record because ilikuwa hiyo, tunaweza pata hizo records hapa TikTok because ilikuwa ni I think December ama hapo early January. You did not even send a thing. So when your friends uko kwa guest na hao wanakuja kunitusi nina simp kwa inbox yako, huwezi wakataza, but you have the courage and the audacity kuja kuniambia niache kutaza jina yako kwa inbox. Unaniambia but don't nimekukataza. It is not me that has been bringing these stories. It is your friend that has been bringing these stories. So the same same energy uko nayo kuja kunilecture hapa, ungeenda kumlecture. Stop this BS that you're doing. What you are doing, what you are saying about Don, it is not true. Sijaitumia Don pesa na Don hajai niomba pesa.
Don, from whatever I told you, nilikwambia nimeambia Jennifer waache kunitaja ama sijamwambia? When you said amekuja kusema ati pesa kunihusu, nilikuambia nilimshow ama sikumshow? Kwani niko na echo kidogo, niko na echo.
But she kept repeating it. Paka kwa live. She kept repeating it. My issue, oh, una echo.
Lakini how many times have ambia Jennifer akuje hapa.
My issue with you, kuna issue inaweza kuja. Issue yangu na wewe ni moja. Okay, unaweza kuwa umemwambia in private ni sawa Chiri.
Guys, ambieni Jennifer akuje hapa aseme kaa nimemwambia ama sijamwambia.
Haina shida. Ona, unaweza kuwa umemwambia in private, there is no problem.
I hate it when people Wait a minute, Don, let me say this.
Listen, unaweza kuwa, wacha nimalize alafu nakupatia all the time.
Don, si nimekupatia time uongee.
Give me 30 seconds, alafu takupatia all the time, I will not talk.
Ati Chiri, ati Chiri koja utombwe. Ninatombwa saizi, hakuna kitu mtaniambia.
Achana na comment section. Wewe Chiri, wacha nifunge comments. This is gonna be a discussion between me and you. Wewe unajali comment section.
Don't usifunge comment.
Mimi wamenitusi but I don't react.
Don't usifunge comment.
Basi oh, ndo acha basi achane na comment section.
Usifunge, wachana nao waongee. Let them talk.
Basi usiwajibu. Mimi natusiwanga na si reply, achana na comment. Let them have their time.
Let them talk.
So give me 30 seconds alafu nakupatia all the time. Kitu ninakuuliza Chiri, yes, probably in private uliambia Jennifer hizi vitu si kweli and that's it, that's okay. But my issue with you is you are sitting in a same live with her ukikuwa kwa guest when she's trolling me with your name.
Before I
Unaelewa?
But Jennifer, Jennifer,
Hebu weka the
Wewe, wewe,
Jennifer, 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 nyamaza.
Weka
ukikuja hapa una mute kwanza.
Jennifer, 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 Jennifer,
evidence, weka evidence,
Ukikuja hapa una mute.
nyamaza. Jennifer,
Ukikuja hapa
weka
nyamaza.
una mute.
evidence, green screen, nilikwambia Chiri ameniambia
Jennifer, wewe unapenda kufungulia mdomo
Ukikuja hapa
umwekea do.
wako sana. Ukiingia mahali nyamaza mwanzo.
Weka hapa.
Hapa wewe enda kwa live yako hapa, hakuna makelele, hakuna mahali kwa mali hapa.
Jennifer, nyamaza. Wait a minute.
Hapa ukikuja unakuja na manners. So Chiri, namaliza swali yangu. Namaliza swali yangu alafu nakupa mic. Umekwanga kwa guest na yeye. Unaelewa?
Ni network yangu ama ya Don, guys?
Uongo. And that is how my beef started with Jennifer. You never told her kwa you love Jennifer what you are doing is wrong, stop it. Nimemaliza na sitaongea tena.
Lakini Don, if I may ask you, apart from leo peke yake, siku aki niko na echo. Apart from leo, siku gani ingine nimekuwa kwa nini na Jennifer, platform moja na Jennifer mkisema hii story yote? All the time my name is mentioned by you ama Jenny, I always come to your inboxes na waambia akimwachane na mimi, sijawakosea anywhere. Both of you, wewe na Jennifer. The last time nilimwambia na nikakuja nikakuambia, leo peke yake ndo nimemuita mali tulikuwa. Na ukakuja kwa DM ukaniambia nimeconfirm wewe ndo unaambianga Jennifer, na nikakuuliza wapi nimeambia Jennifer, nikakwambia leo naye nimemuita ya ukweli.
Umeambiwa na Jennifer uweke hiyo screenshot ndo akwambie mahali ulimwambililia.
Rapmuri, Rapmuri, wacha nikwambie, at least we can make sense with you.
Yes.
Wacha nikwambie, tulikuwa kwa live ya Chicha.
Yes.
Sikiza, huyu Don nikaingia kwa live ya Chicha akaanza kunita malaya, sijui mimi sina nini.
Okay.
Si lazima ujipiganie pia, lazima ufight. Nikauliza Don King, wewe unaniita malaya na mimi ulikuwa umekuja hadi kwa platform yangu kuniomba pesa ya maziwa ya kwenda kulisha watoto kwa children's home, na unakuja kuwalevia watu kunidhalilisha, na uko kwa live yangu unaniomba pesa watu wakusaidia na do. Nikamwambia hata Chiri yuko hapa anaweza sema. So anasema ati nilienda kwa ati Chiri ati sijui ati nilienda kumwombea pesa sijui kwa nani. Huyu mjinga huyu anawadanganya kwa nini? Hata Chicho unaweza muita hapa. Si uniangushe.
We, ukikuja hapa hivi unakuja na heshima. Kwa sababu unakuja hapa na heshima, nitakuheshimu pia juu uko kwa live yangu. Hapo tunaweza kosea heshima huko nje.
Wacha kuenda kwa live ya Chiri, kwa inbox ya Chiri, kwenda kumwambia kwa inbox.
Don, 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 sikiza Don.
Sawa?
Don,
Wewe pia wewe you are very wrong sometimes, tuchukuane makosa zetu.
Exactly. Mbona nagonganisha watu?
Saa zile ngoja kidogo, tulia. Ngoja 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 Jennifer, ngoja ngoja. Saa zile tuko hapa na Kolo na umeona hata nimenyamaza, nimemute. Mpaka Kolo akurudishia na kuuliza malaya ni nani? Wewe ulikuwa una refer mwenye matako flat ni Jennifer. Hata yeye hajakutukana hapa, lakini unasema nini na nini. Unaelewa? Wacha jieleze aje kutukana. Na ni feel.
Raf, acha nikwambie, mpaka kuna siku niliambia huyu the Don huyu, nikamwambia I
Tu saa hii
Wacha mimi ni mute.
stopped helping people because of him.
Wacha ni mute, time yangu ya kuongea ikifika mtanipatia mic, eh?
Okay, tutakupatia mic. Haya. Sasa hii tu Haya, endelea.
Ngoja kidogo Rafu. Hiyo siku the same day alienda kwa inbox ya Nyakwar pia akaenda kumwambia Nyakwar ati wewe ndio unaenda kupea Jennifer maneno akuja nitusi nayo kwa TikTok the same same day.
Okay.
Huyu alienda kwa inbox ya Nyakwar kwenda kumwambia ati mimi ndio anaenda ati Nyakwar anakuja niletea maneno ndio nikuje nimcharaze naye hapa kwa TikTok. Kwani mimi siwezi kukutusi venye unanitukananga wewe? Ama unaona lazima mimi mtu anifeed ndio nikuje nikutusi na matusi? Ukisema ninalo nalo pia mimi nalo nalo. Na ikikuuma usifungue live.
Lakini So kwa ufupi, Chiri amesema yeye hajaipatia Don pesa wala hajaiomba pesa na Don, hata ametuonesha screenshot hapa. Lakini sasa huyu Chiri makosa yake ni moja, anasikia hizi maneno zote Don akiambiwa, wewe ukiambia Don kwamba unasimpia nani, Don anasimpia Chiri na she never raises her voice kukuambia stop, lakini anakuambia kwa chini ya meza ama kwa nini, chini ya maji. Hiyo ndo shida ya Don hapa, vile nimeelewa. Don, fungua microphone.
Na by the way, Chiri sasa unapandishwa hapa Chiri ukisie nini? Chiri sasa unapandishwa hapa juu kwanza upeane video za motherfucking za kazi gani? Hakuna kitu mtu anasaidia nayo.
Sasa si mtoke mwende mchukue.
Someone is a beggar. Mtu ako anakubembeleza umsaidie pesa.
Mchukue mchukue basi. Si mchukue utoke.
Chiri shuka.
Chiri shuka.
Shuka, you are not meant for this bullshit.
Chiri, can you drop?
Shuka uende.
Okay, drop, you guys drop and go.
Hii takataka inakupandisha hapa kazi gani motherfucking blood
Chiri, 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 I don't want to drop you.
Lakini Jennifer unaga adabu. Mtu amekupandisha.
Shuka uende Chiri.
Mimi nitawaambia both of you ni matakataka.
Ngoja Don.
Hii TikTok matakataka ni wengi, sijui
Wacha wacheni
No,
mnaenda matakataka online.
wacheni.
hata Uchiri si mtu mzuri Don, shukisha yeye alafu utampandisha.
Hapana wewe Raf Muli ngoja.
Mshukishe, si mtu mzuri.
Wacha tumvunjishe
I think
Chiri, wewe ndio
heshima
unataka hizo masifa.
pepo.
ashuke peke yake.
Wacheni nishuke mwenyewe.
Wewe ndio pepo. Chiri, wewe ndio pepo kubwa.
Ngoja, ngoja nikwambie kitu. Don, huyu Chiri sio mzuri pia yeye.
Da, da.
Eh, Kiki, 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 mimi naye ni
Huyu ni pepo.
Si mzuri.
pepo by the way.
Eh, wacha ashuke apande tena.
Chiri ni pepo mkubwa.
Nafikiri ni pepo punda. Kwa sababu gani?
Saa zile Jennifer alikuwa jakuja, alikuwa anajitetea vile aliingia kwa inbox ya Hawa.
Yeye anafurahia unaona vile amecheka. Alikuwa anasemeka hivi.
Chiri koma. You know people like
So Raf, wacha niwaambie story, wacha niwaambie story ilianza wapi. Mimi sijaichokoza watu, unaelewa? Just give me now, tunaweza ongea.
Ehe.
Kuna time hao watu walikuwa Kisumu, Nyakwar na Jennifer, unaelewa?
Ongea.
Wakanipigia simu nikaenda kuwachukua kwa hoteli, tulikuwa live. I think sijui ilikuwa ni time ya Matango Tuma ama sijui ni lini. Nikawazungusha na gari yangu, nikasema now that mko Kisumu haina shida. Nikawazungusha na gari yangu, nikapeleka Nyakwar kwao, nikatoka nikawapeleka paka airport, unaelewa? Nikawapeleka wakakula lunch, sikuwaitisha hata mafuta, unaelewa? Nimespend almost close to 6 hours with them kuwazungusha, wakienda boutique kununua manguo kama mabeshte zangu tu. Alafu baadaye wanakuja wananichamba ati walinibuyia food. Mpaka nikauliza Nyakwar, like, hizo ni madharau gani? Did you guys buy me any food? Unaona? Mimi venye nilikuja nikawasaidia, nilifungua TikTok nikakuja kusema niliwazungusha na hata kuna mafuta mulinipatia. I did not even ask them for a single cent.
bora kabisa.
Haya, huyu Jennifer anasema sijui nilienda kuomba watu pesa children's home. I've never visited any children's home, guys. Kuna time ilikuwa ni birthday yangu hapa, tulienda tukafeed watoto, tulienda kwa streets. Marafiki zangu walinipikia chakula, wengine wakanibuyia soda. I was not even given any money. Nilikuwa kwa platform ya Jennifer nikasema, "Jennifer, birthday yangu birthday iko, but sitacheza game na sitaki gifts." Unaelewa? Tunaenda kufeed watu kwa streets. So mnaweza tu support hata na mamaziwa. Nilisema nikikuwa kwa live yake. Unaona? Akasema sawa. Unaelewa? So that's it. Alafu baadaye anakuja kusema ati nilisikia vibaya ati she did not support. Jennifer mwenyewe mimi nimemsupport kwa live yake. Hakuna children's home nishaenda.
Lakini
Akaanzanga when I, wacha tu nimalize. The first day I venye alisikia, the first day I called Jennifer out is when alikuja kunitusi ati mimi ninajifanya niko na children's home, kwani sinitoe pesa yangu, mbona niambie watu wanisupport? Unaelewa?
Nikasema wewe, so unakujanga hapa hivi watu wanakusaidia your personal problems. I've never brought my personal problems on TikTok. Nilikuwa nasema tu tunaenda na tulifeed watu tukikuwa kwa kamera kwa streets. Nilipikiwa food na mabeshti zangu for free. Nimepewa soda and all that. Ye mwenyewe ndo akaanzanga kunitusi na story ya Chiri. Akasema ati nilienda kusimp kwa Chiri kwa inbox, Chiri akanitumia pesa. Nikaenda kwa Chiri nikamuuliza like, why is this girl trolling me and you are entertaining it? Mbona usimkataze? And she has done it over and over. Hapo ndo beef yangu na Jennifer kaanza. To next sasa nikaanza kumuita malaya. Because I was also being provoked because she started provoking me. And Nyakwar pia nikamwambia, and me and Nyakwar tunajuana kwa ndani. Sister Nyakwar nimemjua tangu kitambo. Sister Nyakwar and my late mother were very good friends. So mi najua Nyakwar ni mtu kama anaweza ita family. Unaona? So nikamwambia Nyakwar, mbona rafiki yako ananichamba na vitu yenye sio kweli and you're also entertaining it na unajua sio kweli. Hata Nyakwar akanitumia audio ingine paka akasema hata na Jennifer anamsumbua hata hataki maneno msichana. Niko hapa, I've played that audio for the longest time. Unaona? Sasa mimi huyu msichana mimi sijui nini anataka na mimi.
Don, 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 2026 tulisema kuna kudanganyana, si ndio? Hapo kwa kusema hujai kuja kwa TikTok kuja Jennifer umesema kweli, anakujaga hapa anatuambia hata juzi
Ehe.
Mbona Nyakwar Jennifer anasema uongo kwa comment section?
akachangiwa sijui simu. Sawa. Ngoja ngoja kidogo.
Wacha niweke audio, wacha niweke audio. Anasema uongo, wacha ni improve naeka. Iko evidence iko hapa
Leta Nyakwar Jennifer,
Haya.
naeka.
lakini Nyakwar Jennifer hawezi akanino.
Niko na evidence hapa naonyesha.
Nani Don? Don, Don, listen, kitu inakuuza bro, kitu inakuuza.
Eh.
First of all, unajua Nyakwar Janeko ni beshte wa nani? Beshte wa Jennifer. Unaelewa? Hawezi akauza Jennifer. That is number one. Number two, kuna huyu Chiri amekuwa hapa.
Yes.
Huyu Chiri amekuwa hapa wakati alikuwa anaongea before Jennifer come. Alikuwa amekataa kabisa vile hajawahi kuongelea hiyo mambo ya kuwekewa pesa. Jennifer alipoingia umesikia akisemaje? Jennifer amesema mbona una entertain huyu umbwa mwenye anakuomba pesa kwa inbox. Amesema hapa jamani. Ama ni uongo? Ha? So hao watu wote wanakuuza.
Akaanza kucheka. Akaanza kucheka.
Hao watu wote wanakuuza.
Alafu nilikuwa nataka kurekebisha kitu hapo Kiki, Kiki,
Unadhani Nyakwar Janeko atapanda hapa na seme ati aside na wewe? Nyakwar Janeko na Jennifer wenye walieka ngano.
Kiki,
Hao ni watu walieka ngano.
Kiki, Kiki hapo kwa nani, kwa Don kusema Jennifer anasaidiagwa na vitu very personal, ni kweli. Naye Don amesema hajaisaidiwa vitu personal. It's just like the other day huyu Don alikuja hapa akatuletea mtoto wa OC, ama ilikuwa ni mtoto wa nani? So tusisahau vitu vingi guys, tushasaidiwa sisi wote. Thank you. Nilikuwa nakurekebisha tu hapo, nisishukishwe tafadhali. Mimi nimesema ukweli,
Marekebisho hiyo. Unaona marekebisho sana.
tuongeageni ukweli kweli. Si Don alikuja hapa mtoto wa sijui nini.
Hi Raf, hi Raf baby. Wewe agano ulifanya na Jennifer Nyakwar Janeko, you have
Hi baby.
Jennifer tuwachani leo.
to stop it.
Jennifer nina mlamba. So wenye tunalambana tuwachani.
Mlambe tu kuma, mlambe tu kuma wewe mama, lakini huyu amesema
Kiki Jennifer nina mlamba, tumeweka gano. Tunapendana kama nyama choma. Hata watu waingie katikati wa play video.
Hebu ngoja.
mtakosana.
Jennifer nampenda.
TikTok tumeona watu walipendana sana wakakosana.
Kinembe yake iko ina test chumvi chumvi. Jennifer nampenda kama nyama choma.
Baby, umeona hiyo?
Hata mtu apige, lakini Don leo nachoma.
Baby, umeona hiyo baby?
Wacha kushinda hapa ukituchamba wewe pia. Wewe uchoki.
Ah, ah, wacha Doka tupatie kitu mmefichaga huko nyuma koma.
Ah, mimi na Jennifer kuna kitu sisi yetu inakwanga ni public. Comment section mwambieni Don na hii ni Mudeu.
Nyinyi mlishaenda mkafanya gano, mlishafanya gano, tunawaelewa.
Agano si mambo na agano. Jennifer ni demu yangu.
Oh, mna okay, sawa.
Eh.
Shawacha.
Si hata the Don King anajua.
Nyakwar, Nyakwar,
Ah, sasa Nyakwar
Kwa deni hapo
Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar.
kidogo tu. Nani mnaweza nipatia mic?
Reverse hiyo bangani yangu idiot.
Na kutumia babe, si wewe ndio wangu. Ah, Jennifer ni wa ulimi, wewe ni wa mlima kei.
Sawa.
Aya, sasa aya,
na kwa
Eh.
nani nimesahau kuna siku nani Raf, kuna
uchawi uisha utaisha hivi karibuni mama. Nani Don?
Eh.
siku
Eh.
Yes, nasikia ya.
kuna siku Jennifer alinichamba ati nilienda kukopa pombe kwa baya ya Nyakwar.
Eh.
Hiyo nao ni kweli.
Sema Don, we Don funguka. Funguka.
Hiyo nao ni kweli.
Sasa
Eh.
sasa we Raf acha kuchoma. Sasa
Sawa.
so alinichapa. So alienda kukopa pombe kwa baya Nyakwar.
Acha niboost.
Hiyo kitu ikaniudhi. Nikaenda kuuliza Nyakwar, tulia kidogo tu. Wacha nionyeshe hii na uni wewe ini waka waka.
Weka hiyo sura yako yellow hapa. Toa hiyo dorima yako.
Weka sura yako, eka sura ya mkorogo.
Weka hiyo sura yako ya yellow hapa.
Eka sura ya mkorogo.
Hiyo sura ya mkorogo ndio
Wacha nionyeshe.
Zunguka client.
Wacha nionyeshe. Hiyo kitu iliniuma nikaenda ndio hii hapa. Sasa nikaenda kwa Nyakwar. Ndio hii. Sasa nikauliza Nyakwar ndio hii. Huyu ni Nyakwar. Namuitanga Uma. Nikamwambia mambo, eti uliambia Jennifer nilikopa pombe kwako. I've never done this. Unaelewa? Nyakwar akareply no, hata sijawahi.
Hata sijawahi.
I swear.
Yes.
I swear. Akaniambia fungua live nikuje.
Fungua live nikuje.
Hujawahi hata
Hata nikopa pombe.
But sasa we Nyakwar hukuwaenda kuambia rafiki yako.
Lakini pombe mimi hujawahi nikopa, lakini wewe ukiniletea mtu unataka pesa.
Tulia kwanza. Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Hujawahi kopa.
Tulia kwanza. Au kwenda kuambia, wacha nikuweke big screen.
Nimetulia.
Au kwenda kuambia rafiki yako.
Nyakwar ulisema ile siku Okari alinunua samaki. Don King alikamata samaki namna gani?
Achana na hiyo.
Don King alikula samaki hadi macho.
Ongoja kwanza.
Kwani macho unataka samaki
Hukwenda kuambia
Mpaka macho.
Hadi shingo.
Ameulizwa na Kolo akasema hizo discussion afanyagi.
We.
Wanakula mabawa samaki.
Sasa Nyakwar, pia wewe na kucall out kama Chiri. Hukuenda kuambia rafiki yako unachamba Don alikopa pombe kwangu.
Wewe Hii dunia hii TikTok lazima maneno iongezwe.
Kwa nini? Na rafiki yako.
Sasa hizi wewe umesema nimeenda kutumia nani mapaja. Si umesema? Si umesema nimetumia?
Sio wewe.
Wewe umesema ni mimi na Jennifer tumetuma mapaja.
Sio wewe. Sio wewe ndio ulituma. Sio wewe ndio ulituma mapaja. Sio wewe.
Ni nani?
Hapo naenda kutetea, sio wewe.
Oh.
Sio wewe. Mwenye alituma simu nyeti ni ule mwingine.
Mgani?
Wewe ulitumia tu ule kijana wa US. Wewe ulitumia tu ule kijana wa US. Ule kijana wa US akakuwa na trauma.
Si upandishe Jennifer hapa
Eh?
Acha nikurudishe nyuma Don.
wewe, pandisha Jennifer.
Si upandishe
Don, pandisha Jennifer.
Muli kidogo.
Pandisha Jennifer nawe.
Muli kidogo
Na Don King amekutusi na wewe
Akikuja hapa anakuja
La lunch pamoja, they used to love each other. Wangeenda tu waketi pale waulizane. But unajua Pretty Woman, shida ni kwamba they are fighting for these gifters. Unaelewa? Hata unaona venye Kolo alitoka katika hiyo circle.
But you know,
You guys, you being one of them, uko ndani katika hiyo kufightiwa. Kwa sababu ukikumbuka hata Kolo pia yeye alikuwa katika hiyo issue. Kina Cindy, unaona vile wali separate at least ikaisha. But it's you guys, you are being fought by these people. And that's the reality. They are close, wametengeneza ucloseness yao of which ni vizuri, but now they don't love each other. Wanaoniana wivu wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana hiyo yote inakuja.
It is true, but ati don't get involved. Unaona hawa watu at the end of the day watasikizana.
Si ndio hapo, lakini by the end of the day pia wataumizana because it's not true friendship.
Yeah, that is true.
You see, yes, if they want to respect each other, hii mambo ya kukutana imekataa, wawache.
Yeah.
Kama ni Jennifer na Nyakwar wakutane wao, kama ni huyu anaitwaje huyu Don akae peke yake.
Hata Nyakwarenda akacheza na Don King akacheke na yeye. Why siwezi mimi. Siwezi.
Si ndio hapo?
Siwezi, munipige vita muniue, siwezi.
Ndio nasema sasa acha, lakini Jennifer, sasa lakini kumbuka, listen to me.
I can never siwezi.
Your friend Nyakwar, very close friend, wako na relationship kubwa na nani na Don. Sasa unaona shida iko hapo.
Nimemtext mpaka nikamuuliza mtu amekutukanana hiyo yote unaenda kuchekacheka naye na yeye. Hey. We. Hey. Jamani, hii TikTok.
Hapo nitaleta shida. Na mkicheza urafiki yenu sasa
I don't even know why ulienda kule Jenny.
Mimi nitukanane munianike.
Ulikuwa hapo, ulikuwa
Hainihusu.
kaka hapo. Hi Cherry. Kaa hapo Jennifer.
Hi pretty woman, hi auntie.
Mambo hai.
Hi dear, how are you?
Unajua sasa urafiki yenu itakuwa kwa shida.
Lavi, Lavi Wema wende utatoa kierere uende. Wacha kunisumbua bloody guok.
Nyakwar, hebu njoo.
Wewe wacha kunisumbua, usiniandikie hapo nitoe kierere, nimepeleka kierere kwenu.
Jennifer hajasikia vizuri, umetukanwa na unaenda pale kucheka.
Asia. Wacha kunisumbua wewe.
That's the problem. Unaona sasa urafiki yenu itaingia dosari. Hufai ukiamua kukaa na besti yako mnakaa kitu kimoja ngangari.
Sasa nisiende kuona evidence. Wacheni nikuwe mnafiki, kwani mnanilisha?
So Dadana anasema nilimwongelesha kwa WhatsApp Mwakio. Vitu ameonyesha hakuna hata kitu ya maana, naambiwa play hadi sijui nini. So mnafikiria mimi naogopa? Mkujeni mnidunge shingo na hizi kayole.
Ah, tunasema hivi,
Sasa maneno ya munafiki na tuchiri mwenye amepanda huko juu. So mtu asipande kuona evidence. Ni saa panda, ni saa panda.
hawa ndo wanakwambia achana na watu wa comment section wanakuita mnafiki, achana na wao.
Ndio nakwambia host, nilisapanda nikujeni mnidunge kisu singo. Nimepanda kuona evidence.
Si hivyo Nyakware,
Mimi naweza kuwa rafiki ya Don King. Nyinyi mnajua venye huyu mwanaume ananitroll. Mnaniambia nini? Nisapanda, nisapanda. Kujeni mnidunge kisu, mnafieko, mnachieto.
Wacha tukutumanishie, wacha tukutumanishie watu, wacha tukutumanishie wenyewe wakuja kunyonge.
Nyakwara ni mnafiki. So what? So what? Si aninyonge kwani nilikuja duniani kuishi?
Unapata uko umerushwa kwa uwanja,
Si aninyonge.
unavaa ukwata, umerushwa huko kwa shimo, unapumulia huko.
Wewe Chicha si alikunyonga. Chicha alikunyonga ulikufa umbwa hii. Chicha si alikunyonga. So mimi nikinyongwa nikufe, where is the problem?
Oh, Mwakio tumanisha zile goons zenye ulikuwa tumanisha.
So unaniambianga ninyongwe? So wewe ndio mnafiki.
Mwakio tumanisha hizo goons, tumanisha hizo goons zenye unataka kutumanisha JB.
Chicha tena
Chicha, Chicha na wewe kuja unyonge
Ziende zimnyonge.
alinyongwa Jennifer na Chicha.
Jennifer kupe deni. Kuja umnyonge umuue.
Chicha Jennifer Chicha alikunyongwa.
Nilisaidia Chicha kama nakuua umetoa ulimi nje. Sasa unageuka nitumiwe goons. Cheers.
Filipi.
Si mimi na
Mwakio tumanisha goons.
si mimi goons uwe nani?
Ah,
Silipi.
Goons.
Silipi, silipi.
Mwakio tume goons wapi?
Silipi, silipi.
Kayole. Ati Mwakio tume goons wapi Jennifer anakwambia? Kayole. Kama imeshinda The Don
we Jennifer, kwa
Lakini Nyakwar umeenda
King kutuma goons.
nini ulinyongwa na Chicha?
kuchekacheka na Nyakwar, unaenda kuchekacheka na hiyo ghasia kwa nini Nyakwar?
Mbona usiambie Chini mwenye ameenda kuchekacheka?
Umeenda kuionyesha meno kwa nini?
Mbona mimi ndo unaniambia? Tumecheka mimi na Chini, so nikufe na si nilizaliwa nilie online ama nilizaliwa nicheke? Nisacheka, nisacheka. Unataka nikafanye? So mimi ni fure. Nimeenda kuona evidence yenye anadanganya sijui nini, hakuna kitu ya maana. So ulikuwa unataka nilie? Ah, jusa wewe na usithreaten maisha yangu. Hey. Comment section. Mimi nimeenda kuona evidence, hataki nicheke. Eh, jusa mimi nisacheka. Eh, maisha ni fupi. Eh? Imagine mtu
Tuambie historia ya Chicha kunyonga msichana inatoka wapi? Hata hana haya.
alinyonganga alisanyonga. Hata we unapenda kufuatilia nini story. Silikuwa tu jokes. Sasa mambo ya Chicha unataka kujua.
Chicha, hata una haya we mwanaume unaenda kunyonga msichana mdogo kama huyu.
We Mwakio, toa hii picha nikwambie kitu. Sikuoni uso. Pia wewe na namba ya simu kwa kamera. Kwani wewe ushibangi na gift? Haya.
Sina.
Mwakio, unauliza aje baby girl? Acha nifungua kamera.
Nauliza kwa nini Chicha ananyonga Jennifer na vile Jennifer ni mdogo.
Ah, hii TikTok unajua lazima tuibeibe.
Anamnyongea nini?
Si ajusa aliiba pesa ya Chicha.
Kwa yule queen alikuita shumereta venye nakuandikia kwa mama wawili midomo za wenda wazimu. Ule mama alikuita shumereta queen.
Chana na huyo niko na kuma yake nilitumwa na bwana yake venye nakaa kikapu ndio namuumanga. Hiyo kuma yako mimi sitaki tu kutumia Mwakio. Wachana mimi na unyoe kinembe ache kwa kama kikapu. Please. Hasira yako ya mchali yako kunionyesha hiyo kitu yako inakaa imejaa mchanga. Achana na mimi.
Ah, unajua huyu wa dot dot ni Okari.
Haya
Guys, upandishe Okari nani Mwakio?
Ngoja nimpandishe.
pandisha ukali, hey, pandisha ukali.
Okari tuma request na aseme ni yeye 'cause alikuwa kwa request nikafikiri ni Sulo.
Ananiambia nimtumie pin tukalewe. Okari kuja nikutumie pin tuende kwangu leo. Twende.
Kama ukali
No.
Okari tuma request.
anakuja kwako hata mimi navaa nguo sahihi.
No, ni Okari. Ni Okari ako level 3 imefade.
Nakuja.
Sikujua, sikujua.
Kama ni ukali hata mimi nakuja leo.
Sikujua ni Okari.
Ona, ona Mwakio.
Okari tuma request. Eh?
Si Jennifer aliibia Chicha de nilipata ulimi ya Jennifer. Why? Filters! Why? Hey! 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 Filters utaniua hii Nairobi. Mwakio filters. Mwakio. Mwakio hii kitu itaniua. Filters itaniua Mwakio.
Lakini wewe kwenda kupanda kwa Don King kwenda kuchekacheka na yeye, that one was too low.
Hey.
Na venye amekuita malaya mingi.
Ah, ah, Jennifer, The Don King, wewe unani comment section wengine wameelewa.
That one was too low by the way. Was too low.
Don King amesema wacha nikuonyeshe venye Nyakwara aliniambia kuhusu Jennifer. Kupanda Mwakio niende nione ni nini, maybe kuna kitu nimewahi mwambia, si ndio? Evidence ametoa hata comment section ameona hapo hakuna kitu ya maana hapo.
Yeah.
So where is the problem nikicheka? So nataka nikufe, niko mochari room. Na hata unaniwekelea mwenye amecheka ni
No, it was too low of you.
Nyakwaro, acha nikusupport leo na Jennifer.
Chiri.
Nyakwar nikome.
Support. Lakini wewe sasa naye wewe ukwani kama ucheki mimi pia nisicheke.
That one was too wrong.
Auntie, wacha nikwambie kitu moja.
It was wrong. Accept the mistake once you do it. It was wrong.
I can't. Hata sasa nikirudi
Ilikuwa wrong.
Yeah.
nacheka tu. Sina As long as sijakutukana na the Don King, wewe nitacheka.
Hata mimi ukinipata niko huko na cheka cheka na Don King na venye uanga na kutusi wewe ndo manya, hata wewe ndo uliniambia nisiwahi ende kumpelekea views tena, ndo ulikuwa hata umewekwa mpaka big screen unacheka cheka kama malaika.
Mimi nimeenda kuona evidence. Comment section kuona evidence ni mbaya.
Unawekwa big screen ati kwenda kucheka
Wache wajibu.
Ah, Jennifer, wewe pia hii ni TikTok.
cheka huko.
Hata wewe utaingiana tu na huyo the Don King.
Leo wacha ni support Nyakwar kitu moja.
Si watu wanatukananga hapa na wanaongeleshana.
Nyakwar, wacha nikusupport kitu moja na
Na ni views gani tumepelekea kweli? Comment section mimi nitapanda. Hii TikTok Mwakio, hata wewe unanitukananga tena tunapendana.
Hebu tusikie Okari vile anasema.
Na okay, ngoja ni
Okari sema.
Mimi na nitapanda.
Unajua, I want to support Nyakwar kitu moja.
O support.
On my birthday nilienda kwa Nyakwar kumsupport tu kwa sababu logistics zilichange, nikakula, nikakunywa, nikaenjoy. I had fun, guys. But mi na Nyakwar we had our own talk. Nyakwar alikuwa amesema, "Ah, Okari enda PA wako atalipa kesho, kesho kutwa, it's fine." Don akakuwa ananipigia simu, "Have you paid? Have you paid?" Nikapigia Nyakwar nikamuuliza, "What is happening?" Akaniambia mi sina habari. I've never talked about this issue, guys. But Don K kuna vile ananyanyaza Nyakwar, anamthreaten, "If you don't do this, I will do this." Nika observe, nikaambia Nyakwar, in this Nairobi mtu asikuthreaten anything. Guys, it's a long story. I wish to open up, but Nyakwar naweza ongezea hiyo story alafu I will say my version. Alimsumbua huyu mwanamke whole week. So Don K, wherever you are, I don't fear you. Let's go to war now. I'm ready to talk kwa sababu huwezi sumbua mwanamke so long na hakuna kitu unamsumbua nayo. Let her exist, let her do her business. Amemsumbua, guys. Nyakweri, you know the story. Wewe eleza vizuri alafu I will add.
Wewe unajua kulisten. Story ilikuwa hivi toto wetu. This is not the first time Okari kuniwachia pesa. Na Okari akinipromote kwa baa, angalianga ananiwachia pesa ngapi. Kuna siku hadi Okari alinipea 100,000 niongeze na biashara, hata sijaambia mtu. So Okari akaniambia, "Nyakwar, birthday ni yangu, wacha nikuje na uite watu wakunywe pombe wenye wanataka." Wenye walikuwa kwa bawa, Okari alikuwa na baya mamzinga kubwa kubwa, watu walilewa, tukakula. Bill ikakuja, Dadan akaniita kando akaniambia, "We tu hivi. Unaona kwa hii pesa ya Okari, kama ni samaki we mwambie ni 2000, 2000. Ndio pesa ya juu, unajua mimi nataka kupeleka watu isu shule." He, na mimi nikaangalia venye Okari ananisaidia nikasema, na hii kuiba ni ngumu jamani. Sitaibia Okari. Akaniambia, "Basi kama unaona ni ngumu, do hivi. Unaona kwa pombe, nataka kujifanya nimechukua JD 10,000. Uweke kwa bili Okari." Kumbe Okari ako na manager. Manager ameona vizuri Don hajabeba pombe. The Don akapigia bibi ya Kolo, ananiita nje, "Nyakwar. Unajua nataka Okari alambe Liz. Tena eti nataka Liz ajifanya amepoteza simu abaiwe na Okari." Nikamwambia mi sasa mi sijui, basi wewe leta Liz. Si Liz akakuja. Amelazimisiwa Okari. Hata Liz mwenyewe anajaribu, hakuna Judona mnampressurize wagawe pesa. After Okari akiingia box, Don agawiwe pesa. Liz anajaribu kulisha Okari chips. Okari hataki kukula chips na msinda. Liz anajaribu kulisha Okari juice. Juice hata isiki. Wenye wale watakwambia Nyakwara anasema ukweli. Mwakio, mimi nilikuwa live TikTok. Mnasema ni uongo. Comment section zilikuwa live TikTok, Okari akilishwa chips. Wenye walikuwa watasema. Hadi video ilitrend.
Ehe. Alafu
Mwakio, ukweli wenye waliona watakwambia hapa ni kweli tuliona kilisa Okari chips. Yes. Alafu usiwakalishana chips.
Don akaambia nani afiche simu.
Nani mute ucheke kwa background yako na tuharibia story.
Sasa unaona Mwakio si akalishwa chipsi kulipo ziletwa Okari chipsi, mambo ni kama iendi mzuri. Okari mwili yake na Liz haziambatani, hawaelewani, yani ile damu ivurutani. Nani ako na eko Mwakio? Si ni Chiri.
Ni Shiri.
Ajusa sumute. Si sasa Okari amekunywa pombe imefika 40,000. Don King akaniambia, akaniita akaniambia niongezee 10K nyakuwa napeleka watoto shule. Si mimi nikaongezea Okaro 10K juu ikafika 50. Okari akaniambia hii 10K ni ya nini? Nikamwambia the Don King, wacha tu nifunguke. The Don King ameniambia nidanganye, amechukua pombe. Akaniambia I know that I am not going to pay. I cannot pay Nyakwar. Even I'm going home. Nikamwambia mimi sina shida na wewe, enda home. Tutaongea na wewe. Hadi Okari akaniambia hata hiyo bill we will talk it later. Juu mimi na trust Okari, nikamwambia wewe enda. Siku ya kwanza mimi nimenyamaza. Kumbe the Don, mimi nikadanganya the Don King, Okari akituma. Sijamwambia Okari ameruka. Okari akituma pesa na kutumia. Kumbe ameweka Okari na moto. Nilikupeleka kwa Nyakwar kukunywa pombe. Hujalipa bill. Okari ananipiga. So Nyakwar, wewe ndio unanidai. Namwambia Okari mimi hata uende na pesa yangu one year. Sitakudai. Don tena anapiga simu. Okari, you don't want to pay Nyakwar's money. Nyakwar is wanting money. Naambia Okari mtoto wetu, si mimi nataka pesa, wacha ni open up. The Don King anataka 10,000. Yenye alisema nidanganya anapeleka watoto shule. Huyo Okari akanitumia pesa yangu full amount, hakuweka ya Don. Don akaniuliza Okari amekutumia pesa? Nikamwambia yeye amelipa full amount. Na 10,000 yangu ameruka hajalipa. Hey, akapigia Okari, nataka unirudishie power bank yangu, put it on the bicycle, na uchukue kitu yangu ulikuwa unamulika nako kwa put it in the bicycle. Eh? So amesha nini? Amesharuka tena na Okari. Anataka vitu zake zote weka kwa bicycle. Mimi nimekaa tu hivi Mwakio naona madrama venye zinaendelea. Si nika open up kwa TikTok venye Don alikuwa anataka 10,000 apeleke watoto su. Na kwa anauza changa fake imejaa huko inalewesha watu hadi wanajikojolea. Sasa ameanza sasa kutusi club. Na hiyo club naenda kuifunga. Watoto wa watu wamejikojolea huko kwa Nyakwar. Naenda kufunga club kesho. The Don King anasahau huwezi pewa nini ya club kama hawajakuja kusurvey pombe zako government yenyewe. Eh? Sasa hiyo sira nimengoja the Don King hadi akaniambia ananitumia watu wanidunge kisu, wanitume Ruai, wanitupe. Nikaadvisiwa nichukue OB, niko na OB ya The Don King asiniue. Niko na watoto Mwakio. So hata akinidunga kisu at least tuko na evidence. Okari funguka, ndio the Don. Funguka. Okari leo funguka tuseme ukweli kama the Don King hakudanganya mambo ya pombe. Thank you.
Don King, we have to square these things out today. I've been very quiet, but the fact that nimesikia ati nilibeba Liz nikaenda naye home.
And The reason why nimekuja hapo Kari ni juu yako cause I'm disappointed by you. Hata in fact
No, it's fine. Let's square everything today because this thing will never end. Nimepata news that someone said, Okay, talk then I talk.
Mwakio, unaweza chukua mic.
I don't want to talk over someone.
Nasikika kweli?
Nimesikia like I carried Liz.
Okay. So Mwakio, Aya, so hii issue tulisikia kwa live yangu na Okari. Huyu Nyakwar alini troll for the wrong reasons kwa hii story Okari. So it was like this. Nilivisit Okari kwa inaitwa BNB yake, we had fun, tukapiga mastori, akasema anataka birthday yake na tukamadvise to promote Nyakwar. Tulikuwa kwa live mimi, yeye na Roka. Mimi nilikuwa kwa ground na Okari na kuna msichana anaitwa Roka M alikuwa live, paka nikaongea na Roka M Kiluya like venye tupange and stuff like that. So Okari the next day akaniambia niende nimsaidie kupanga na Nyakwar atanipatia mafuta and all that. Nikasema there's no problem, takusaidia, wacha tuende tu promote Nyakwar. If I was a bad person singekuwa tumeenda kupromote Nyakwar.
Tukaenda tukapanga bla bla bla, she came, people had fun. After that sisi tukatoka. Haya, so Nyakwara kakuja, no, niko nini, Nyakwara kaanza kunipigia. Hiyo time kulikuwa na food, watu wakakunywa pombe, so I think Okari alikuwa na shida na modes of payment, I think sijui makadi and so on, eh. So akasema anaweza lipa hizo zingine baadaye kesho, but what was paid ni ya chakula. Chakula naye alilipa I think 11,000 and something. Food was about 12,000, but I think they paid around 11,500. So tuseme tu chakula walilipa before watoke. So drinks ndio ikuwa imelipwa kwa hata mimi nilihandle hizo receipt. Nikapatia PO Okari. Nikaambia Nyakwar, Okari amesema ako na issue na modes of payment zake. Unaelewa? So italipwa baadaye. Mimi nika kila people had fun, kila mtu akaenda. In fact watu niliambia Nyakwar pigia ma TikTokers wengine simu wakuje. After that Nyakwar alikuwa ananipigia kuniambia pesa yake hajapata, niambie Okari amtumie do. Mwakio, mimi ndo nilipeleka Okari kwa Nyakwar.
Niko na voice yako ukinipressure, wacha ni play. Nyamaza. Usi wewe ukinipressure kama nimelipwa pesa.
Sasa Mwakio, mjua shida shida
Nataka Mwakio asikie. Mwakio nataka kusikia voice yake.
Nyakwar, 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 Roda.
utakuja. Eka voice, eka voice alafu tuendelee.
Naleta kila kitu kwa table sasa.
Umejua kitu yenye watu wanafanyanga ni kukuja hizi kelele kelele kujaribu kuni confuse, but mi wanga niko gangari.
Nyakwar, ficha mtoto tutablokiwa.
Tulia tu, Utacheza hiyo kitu baadaye. So Nyakwar akani pressure mimi na pressure Okari huku hivi, cause mimi ndo nilipeleka Okari kwa Nyakwar. Nyakwar anauliza, uko sure huyo Okari atanipatia pesa? Naambia yeah, Okari atakupatia do. Mpaka hii story iliniudhi Mwakio, cause Nyakwar keeps calling me, mi na call Okari, hata kama nasema uongo, wewe sikiza tu, you'll have your time. Hata kama ni uongo nasema, wewe sikiza.
Sikiza, alafu
You'll have your time. Mi nita mute tu. Naona. So Okari akaanza kunijibu vibaya. Don, why are you calling me? Kwani bani yako? Si bani ya Nyakwar, let Nyakwar call me. Nikatumia Nyakwar na niko nazo kwa screenshot. Nikatumia Nyakwar details Okari. Nikamwambia Nyakwar, nimechoka na hii maneno, you communicate to Okari direct. Unaelewa? So mimi sijui ni nini walisema kati yao wawili. Baadaye wakafungua live. Unaelewa? No, hata before kufungua live. Nyakwar kuna time hii story ilianza kwa live, walikuwa Nyakwar alikuwa amehost Kolo na someone walikuwa hata in fact the Don takupigia story alileta Liza Nyonyo na Okari. Unaelewa? That is how the story started. So me, I was provoked, nikafungua live nikaanza kuinteract kunini ku reply back. Akakuja na story, mimi nilikuwa ninataka kupora Okari. Story katembe hiyo audio nataka kucheza Okari, she called me later cause nilikuwa nimepata miss call zake karibu tatu, niko nazo hapa. Nilikuwa busy. So when I called back she was not picking. I thought tena na anadai do. Nikapigia Okari, nikamwambia Okari, Nyakwara ananisumbua na masimu. Have you sorted Nyakwara? Akasema, but Don, I've sorted Nyakwar. Nikatumia Nyakwar audio nikasema susha, hiyo ni kwa Kijaluo. Susha tumiwa pesa. Communicate back kama usha receive pesa. Hakuna mali nilimwambia ushatumiwa pesa nitumie pesa yangu.
Maliza utuache mimi na Okari tuongee pia.
So to square, wacha nimalize. To square all this nikaita live, unaelewa? Mwakio tulikuwa live. Nikaita witnesses wenye walikuwa hapo hivyo Mwakio. Wakakuja kwa guest yangu. Kuna jamaa fulani anaitwa kwa husband and stuff like this. Then I called Okari nikamwambia Okari, you are entertaining these trolls, unaelewa? Because if you are not, number one wanasema mimi ndo nilikubroke kwa Liz, unaelewa? Unyonye Liz. Nunuliwa ngapi? Okari akakuja. Okari akanitumia payment zake yenye alitumia Nyakwari, niko nazo hapa. Tukapiga hesabu cause tunakumbuka ni nini tulikunywa, tunakumbuka kwa guest wenye alikuwa. Tukapiga hesabu yetu Mwakio, unaelewa? Hesabu ikakuja correct. So nikaambia Okari, kama hii ndio hesabu yako, Na wewe ulilipa Nyakwar pesa overboard. You paid Nyakwar 35,000 for drinks when you are supposed to pay around 22, 23,000. So whom are you supposed to be calling out? You are supposed to be calling out Nyakwar because ulimlipa pesa excess, but you're still not complaining na mimi ninakuwa trolled. Then kama niliongeza pesa ya Nyakwar, hiyo shilingi 10,000 ya Nyakwar anasema, then Nyakwar angekuwa na M-Pesa message alinitumia 10,000. Unaelewa? What Nyakwar did, alinicall akaniambia mtoto wetu Mtoto tulia, tulia.
Nilikutumia 2,000.
What Nyakwar did, moja, what Nyakwar did alinicall akasema mtoto wetu uliniletea clients, chukua 2,000 nimeshukuru. That is what she did send me.
Ulinichocha na kuniitisha pesa.
So if that If no, so tulia utaongea. So nikaambia Okari, So nikaambia no, umejua nimepanda hapa juu unaingilia watoto wangu.
Nikakutumia elfu mbili upeleke nao watoto shule.
Do not mention my children's name in your mouth. Do not mention, do not mention, listen.
Uwe,
Do not mention my na hivi tangu na yako haitaisha.
Nyamaza tu explain kenye naendelea ni play hadi voice record yako mimi utanikon.
Do not mention wewe mama yako enda saidia mama yako mwenye anatombwa na watu wa bodaboda.
Utanikon. Wewe
Mama yako anatombwa na watu wa bodaboda Kisumu.
Sikupei pesa, hatutaje mama yangu.
Mama yako anakufa na ukimwi bana.
Ulikuwa unataka nikupee pesa ya bure, sina.
Mama yako anakufa na ukedi.
Enda huko sina.
Enda pelekea mama yako ARVs.
Nilikutumia 2,000 ukafurahi sina.
Na usaidie mama yako anadinywa na watu wa bodaboda.
Tukana mama yangu sina shida, umbua malaya ghasia.
Gasia takataka hii. Enda huko hivyo. Enda saidia mama yako anadinywa na watu wa bodaboda Kisumu.
Sikupei umbua hii. Sina pesa. Sikupei.
Mama yako anadinywa na watu wa bodaboda Kisumu.
Kazi ni kuona kuniomba kwa inbox. Kuna siku kaniomba 6000 nikakunyima sina.
Ona, mama yako anadinywa na watu wa bodaboda Kisumu.
Okabibi, adinywe tu, ni kuma yake.
Enda saidia mama yako.
Adinywe.
Enda toa mama yako kwa shida, ujenge mama yako, utoe mama yako kwa nyumba ya matope.
Adinywe.
We mama yako si anakufa.
Adinywe. Adinywe.
Mimi peke yako. Mama yako alicall Flaqo.
Hakuna. Hata uongee mama yangu I don't care.
Mama yako alicall Flaqo akacomplain kwa Flaqo unatesa mama yako.
Lisha watoto. Umekwama kwa gari, una kazi, uko inbox ya magifters, unakon watu.
Unaelewa? Enda jengea mama yako.
Hatuna pesa.
Enda jengea mama yako.
Mama yangu ni mama yangu.
Enda saidia mama yako.
I don't care.
Aya, Mwakio nishamaliza.
I don't care. She is my mother. Umbu wa motherfucker. Umemaliza nini? Mwakio, acha ni play. Hata utaje mama yangu, she is my mom. Hey, Mwakio ndio hii. Si amemaliza. Ananijua huyo nitamwanika. Hii ni voice record ya The Don King. Filters we pia unikome. Hebu chukua huyu mtoto ufungia watch Afro Cinema, continue shortly. Hey, filters! Hey! Go watch Afro Cinema. Go watch Akili Kid. Haya, Mwakio. Unajua kwa nini alikuwa anambia Okari ati mimi nampigia simu ndio Okari atume pesa nimgawie. Hii ni sauti yake na Kijaluo. Wewe usikiangi Kijaluo, lakini acha ni play. Hii ni yake.
Ni pesa ya
Katika mimi wewe na marehemu mama yako.
What's happening? Communicate back.
Umeshatumiwa pesa. Wewe Sweti, umeshatumiwa pesa. What is wrong? Communicate back. Hiyo ni nini Mwakio? Hebu jijazie wewe kama host.
Sasa inamaanisha ni kwamba ameshatumiwa sasa vipi?
Communicate back. Yani nimtumie mimi nikamwambia wacha nikupigia asante.
Communicate, yani communicate.
Communicate back. Mimi nikaona mimi sina pesa mingi, nikamwambia acha nimtumie elfu ngapi mbili kumpigia asante. Nikamtumia 2,000 nikimwambia na asante kwa kuniletea wageni. Lakini Okari anakuanga there anakunywanga pombe kwangu. Na hata Okari ndiye alibaia watu pombe. Huyu
Sasa Okari alilipa how much Nyakwar?
Okari ananipeanga hadi 8. Alilipa mingi sana.
No, alilipa ngapi hiyo siku ya birthday ndio imeleta issue?
Mimi nisa kunywa pombe, nimevuta bangi nilisasahau. Mtu wa bangi anakumbukanga kitu kweli. Nilisasahau.
Okay, sawa.
Unaweza uliza Okari.
Okari, unakumbuka ulilipa how much?
Okay, it's my PA was handling that, and I think there was either 45 or 35. I'll just check. And before that, we had already paid for food for everyone who was in that bar.
Now, how much did you pay for food?
I think 11, 12,000, something like that.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio hiyo mlitumia at that day, right?
Yeah, so
food Okari alikuwa anabaya kila mtu samaki kubwa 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 kabisa.
Shida penye ilitokea Miss
Ile samaki yenye nilikwambia The Don King alikula hadi macho. Sio. Hakubakisha hadi ile sukuma yenye napakwanga juu. Si The Don King alikula hadi sukuma yote hadi mukia. Kwanza sahani ya The Don King hata sikuosha. Nilichukua tu nikaweka kwa vyombo safi.
Ananiambia nini the Don King? Sulilamba hadi sahani sasa unatukana mamangu nini? Sahani yako hata sikuosha, nileka tu kwa vyombo safi. He, Mwakio. Mwakio. Hiyo story Okari amesha prove the Don kila siku anamwambia where is the problem?
Lakini habari una akili wewe. Eti uliweka kwa eti sahani yake ukuosha.
Haya, Don King hata huko kwa matanga kina mali safi kuoshwa. Hata kwa Cindy alikula michele, Cindy hakuosha. Mali the Don King amekula sahani uswangwi. So Mwakio, hii dunia aniwache mi pole pole. Okari alisani promote na baada hata ni promote na Okari hajai choka kunipromote.
Na Unajua kitu inanikasirisha Miss Mwakio ni moja.
Inamuuma.
I didn't go to Nyakwari's place the first time. That was not the first time I was at her place. I've been there before. The thing is, Don alinitembelea and we had good times and I respect him. But sasa mi akuniambia anataka pesa ya mafuta sijui nini. Really, he never told me that. So after nimetoka kwa Nyakwar ndiye akaanza kusema ati pesa ya mafuta organization nini nini, nikamuuliza which organization.
Nimekwambia ako na njaa. Mwakio, unasikia sasa? Hadi fuel aliomba.
Nasikia.
Yes.
Yes. Nikamwambia if you need something just speak direct to me, you need something. So akawa ananipigia simu, nikamwambia it's okay, mi niliongea na Nyakwari the way I talked to her because it was not my first time to go there. Unaona? And then hiyo story ya Liz, I really want to clear that innocent woman. Sitaki ikuwe inakuja over and over again. Me and Liz, we left together, but tulienda kwa club. After club, we dropped Liz home. And I went home alone. Nyakwari, you remember nilikupigia simu nikakwambia Liz ameenda home, but simu yake imepotea.
Simu ilikuja ikapotea.
Yes, but haikuwa imepotea, kumbe ilianguka chini ya gari penye alikuwa amekaa. When wakati gari
Kwa hivyo ulienda ukalesha bibi ya watu pia wewe mpaka akalewa akaangusha simu ndani ya gari.
Aliletewa na the Don, si huyu hata kuleta. Okari nani alileta si ni the Don?
Lakini si unasikia alienda naye kwa club.
Ulizo
Lakini si unasikia mlienda na the Don kwa club na
Siwezi wekelea Don kwa histori. Wacha niseme ukweli. You know, sipendi kudanganya. What happened is Liz alirealize amelose simu. Nikapigia Don nikamwambia before Nyakware afunge, kama bado uko hapo, muulize waangalie simu ya Liz. Haikupatikana. So the following day gari ikipelekwa car wash, simu ikapatikana chini ya kiti. So that's when Liz came to pick the phone from the hotel. But me and Liz, we've never been an item, honestly.
So alipokuja ndo mkaenda club ama?
Tukitoka kwa Nyakwari we went to the club together. Tukiwa kwa club, Liz akaniambia I would like to make a video, kuangalia akapata ana simu. Ndio tukapigia Don, bado ako kwa Nyakwari, tuliwawacha kwa Nyakwari. Don akauliza Nyakwar, hapo wacha niseme ukweli, akauliza Nyakwar, simu ya Liz imepotea, hebu angalia kama imebaki kwa club. Hawakuipata. So the following day after to driver wangu amepeleka Liz home, wamepeleka gari the following day ndio wakaipata. Nikapigia Don nikamwambia simu imepatikana. Ndio Liz akakuja sasa kwa hoteli kuchukua simu, then we had lunch together.
Nani aliambia Liz kuwa simu imepatikana?
Nilipigiwa wakiwa kwa car wash. Nikapigia.
Alijuaje? Na Okari ulikuwa na Liz, ulilala na Liz nyumba moja. Alijuaje simu imepatikana? Be honest.
I called her.
How, where?
I called Don.
Don alienda kumpigia, akampigia Liz aje na ana simu.
Enyewe hapo nimepatikana.
Yeah, alilala kwako.
Eh, Okari unakumbuka?
Yes, And I know it. Na si mara moja.
So Okari alilala na mimi nakutetea nasema hakulala.
Okari unajua ajuangi urongo.
Wait.
Ai, si mara moja.
Ngoja kidogo.
Okari haezi sema urongo.
Ngoja kidogo.
Hiki kitu, yeah.
Nilikuwa kwa live yangu, alikuwa kwa live yangu. Alafu Okari alikuwa na mtu. Alafu ni TikToker. Alafu akanisalamia. Nikasema huyu sauti sinajua. Mpaka nika guess. Hakuwa hata kumbe alikuwa Liz.
Mimi si niliwaambia Okari alikula Liz na si mara moja.
Alikuwa Liz. Nika guess akasema sio huyo.
Alafu akasema eti nimepatikana, alafu anajisema mwenyewe nimepatikana.
Alafu nikasema nika guess mpaka nikasema ah, muenjoy. Kumbe alikuwa na Liz hiyo siku Okari, si ndio? Ai, Okari.
Okari we usachoma, usianmute, tutachoma zaidi. Host anajua anaweza kuweka kwa trap hadi ujinyonge. Wewe unaona host amekuleta tu pole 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 pole.
Hata mimi naomba nyamaze, asichome zaidi ya hapo. So guys, that is the end of the story. Mpendane, na kama mpendani, mpigane mpaka muane. That's it. It's not intentionally, ameblanda. Wewe mwenyewe hiyo conversation ungeisikia, it was not adding up.
Okari.
Hata wewe mwenyewe, wewe msikilizaji, wewe ulikuwa usikii kama hiyo story haiendi.
And kamko hapa, I swear. Hey, may God bless you and may God give you long life to live, guy. And yako, may God open your ways day by day, my lovely sis. Yes, I am wakiongea.
Tunaongea nini Swiri?
Ona Mwakio, kugongana ni lazima. Ami sioni Kenya alifanya hapo mbaya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.